Gĩgĩtũmĩte Isiraeli magekũrũmbũiya ndeto ciakwa ithenya rĩa kũigua rĩrĩa kwaria na mĩang'o magongona-inĩ ma njino. Ndiaririe na Isaia ngĩmwĩra andũ akwa makĩnjigua mahoe na matige maũndũ mao methahu niĩ na ndĩmaigue.
God is good and all the time.
All the time.
Ndũkĩe guoko okorwo nĩ ũranyona wega, okorwo ndũrĩ na makoro, ndũrĩ na ũiru, weka maua, weka maua, weka maua,
Oh yes.
Hallelujah.
lebesha, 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 rudisha nyuma, leta.
Hallelujah.
Amen.
Ngeithĩria mũndũ ũcio ngĩmwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Salimia
Nĩwageithio nĩ
Nĩwageithio nĩ ngombo
mwenzio,
ngombo ya Ngai.
ya Ngai.
salimia na mtumishi wa Bwana.
No mwĩre Jehova akũrathime na agũtũrie.
Jehova kubariki na kudumishe.
Jehova akũrathime na agũtũrie.
Wĩ ũmwe wa arĩa Ngai aretha
Wewe ni mmoja
Ũrĩa aretha.
Wĩ ũmwe wa arĩa Ngai arenda
wapo Mungu anatafuta.
akĩenda kwĩgocithia nao.
kĩenda kwĩgocithia nao.
Anataka kujitukuza nao.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Ngoro yakwa nĩ njega, ĩna thayũ
Moyo wangu ni mwema, una amani
Amen.
na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa gũtũũra.
na tumaini la kuishi.
Amina.
Nĩ ndĩhandĩte na ngagĩa na hinya na ngaigua kũmatha ũthingu na ũtheru,
Nimesimama vyema na nguvu.
Amen.
Naishi kutafuta utakatifu na usafi.
nĩ tondũ icio nĩcio iratonya mũciĩ wa matu-inĩ.
Sababu hizo ndizo zinaingia katika mji wa mbinguni.
Ũguo nĩ honokete, Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wakwa.
Amen.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani yangu.
Ujumbe wetu wa siku ya leo, je, wewe utafika mbinguni? Wameitwa wengi, lakini watakaofika ni wachache sana. Je, wewe ni mmoja wa wale watamuraki Bwana Yesu? Wewe ni mmoja watakao kuwa na wimbo wa mfalme wa amani? Je, wewe ni mmoja wa wale wamejengewa nyumba ya dhahabu? Mbinguni Mungu anasema nini kukuhusu? Utafika mbinguni? Utafika mbinguni? Utashinda kweli? Uwe na swali na kwako uwe na jawabu. Kama matendo yako yatakufikisha mbinguni, kama basi hayatakufikisha, badilisha mienendo yako. Wacha dhambi, wacha dhambi, wacha dhambi. Jiepushe na wenye dhambi, jiepushe tu na wenye dhambi. Wacha dhambi kabisa. Wacha usherati, wacha uzinzi, wacha mambo yasiyompendeza Roho wa Bwana. Kama unatamani kufika mbinguni, napotafakari, uombe sana Roho wa Mungu akusaidie. Tusiongozwe na mali, usivutiwe na utajiri. Daudi na alikuwa tajiri mkubwa, anasema laiti nibaki masikini, ili nibaki mtu wa kuomba chakula, lakini Bwana usiondoke kwangu na usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kama ni magari chukua, ili nibaki uchi, lakini Roho wako asiondoke karibu na mimi. Anasema kama ni kuanguka, ili nianguke kwa mikono yako, maana kwa mikono yako kuna neema, kuna huruma na kuna kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuinua adhuhuri ya siku ya leo.
Amen.
Yes.
Asante kwa hii siku ambayo umeiteua,
Yes.
Amen.
Baba wa mbinguni, kwa ajili yetu.
Amen.
Asante maana Baba wa rehema umetupa kibali na neema ya kuona siku nyingine.
Yes. Amen.
Na tayari tuko kwa nyumba yako.
Yes.
Tusamehe dhambi Baba wa mbinguni, na utushike kwa mkono wako.
Yes. Amen.
Ninaomba Roho wako Mtakatifu akashuke na akafungue wote waliofungwa, na wale mawazo yao yamekamatwa, wale miili yao Ndani ya nyumba yako, lakini kiroho na mawazo tayari imeng'olewa na iko pale.
Yes. Amen. Yes. Yes. Oh, yes. Amen.
Ninawafungulisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawa wamekuja kukutafuta, wacha wakuone Bwana.
Yes. Amen.
Hawa wanahitaji uponyaji, Bwana ukawaponye.
Yes. Amen.
Pamoja na wale wanatutazama wakiwa mbali, hata wao tunawaconnect.
Yes. Amen.
Kama kuna mtu anatutazama akiwa mbali na anaumwa na anapitia kwa mambo magumu, msaidie Ebeneza, umponye Baba wa rehema, na umtoe kwa mitego iliyo munasa.
Yes. Yes. Amen. Amina. Oh yes.
Wacha roho wako akashuke, wacha malaika wakatembee.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu tunaomba na tena tunashukuru.
Amina.
Basi nikukaribishe, wewe ni mgeni, haujawahi kuwa pamoja nasi tena, ni mara yako ya kwanza pamoja na washirika wetu na wale wanatutazama pale upande wa YouTube na wale wanatuona upande wa TikTok, hata pale Facebook. Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu. Kumbuka kwamba tunakuletea neno likitoka hapa Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket. Kwa sababu ya swali na maelekezo zaidi, utapata namba inapita pale chini ya runinga yako. Ukiwa na swali unaweza ukauliza na utajibiwa. Bwana akubariki unapoendelea kutazama, unapoendelea kushare na unapokwenda kusubscribe. Bwana akubariki na akutende mambo mazuri.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen. Chukua Biblia yako, tufundishwe na Roho wa Bwana, na ukumbuke ya kwamba ujumbe wetu unasema, je, wewe utafika mbinguni? Wewe utafika mbinguni? Kwa nini leo mafundisho yangu yanakuja na swali? Kwa sababu ya kwamba mimi sihubirii wanyama na sifundishi watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mtu yeyote basi atakayekuwa anapita hata pale upande wa YouTube atapatana na swali, je, wewe utafika mbinguni? Utafika mbinguni? Na ndiposa sasa hivi hauyuko ndani ya kilabu, ndiposa haujaenda Uhuru Park.
Yes.
Sio kumaanisha kwamba haugeenda date, umekuja kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Basi kama umekuja kutafuta uso wa Mungu, ni vizuri basi uwe na kauli moja ya kwamba usiwe moto na usiwe mbaridi, maana Mungu anachukia na anachukishwa na wale watu kaa neutral.
Amen. Yes.
Tangaza msimamo. Usiwe ndani ya nyumba ya Mungu umeenda pale kujificha, maana ukweli ni ya kwamba matendo yote yatawekwa wazi na kila mmoja atafuatwa kwa matendo yake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikifundishwa na Roho wa Bwana, nikaona ya kwamba kuna watu wengi sana waliokuwa wa Mungu na wengine wamepumzika.
Mm-hmm.
Nikaona manabii wanalia sana na Roho wa Bwana akawa na kilio zaidi. Maana kuna jambo moja shetani analitumia, maana amejificha ndani ya nyumba ya Mungu.
Yes. Yes.
Kitabu ya Luka 16 mstari wa 19. Luka 16 mstari wa 19. Maana tayari dunia imetoka kwa sehemu yake. Dunia ilikaribishwa kwa madhabahu ya Mungu. Dunia imekaribishwa kwa madhabahu ya Mungu. Siku hizi sio kama zamani, sio kama kitambo. Ya kwamba vile maandiko inasema, basi na mnyenyekee mnapokwenda ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Saa hii hata wengi vile wamekuja, ungewaona wakiingia hata ungejua kama wameenda kwa kilabu.
Mm-hmm.
Maana hata wengine bado hawajazima simu zao.
Mm-hmm.
Wengine bado wanatafuta Big G, wanatafuna Big G.
Mm-hmm.
Wengine unapata ya kwamba bado wanachat wakiwa kwa nyumba ya Mungu.
Mm-hmm.
Na maandiko inasema watu wa Mungu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa.
Yes.
Dunia ilitoka hija sasa ikakuja kwa madhabahu.
Mm-hmm.
Ndiposa utapata ya kwamba hata kwa madhabahu na kwa kanisa nyingi, hata mienendo yao, hata pale kwa waipaji, hata kwa mavazi, nginya meinere haina utofauti na wale watu wako nje, wako kwa dunia.
Yes. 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 Mpaka kuimba kwenyewe. Yes.
Basi alipokuwa anakataa na ufalme, Maandiko inasema Mungu akaita Mikaeli pamoja na malaika wake.
Yes. Oh yes.
Na ikasemekana kwa sababu wewe umekuwa malaika mzuri sana, jina lake Lucifer.
Yes. Uh-huh.
Maana maandiko inasema alikuwa mmoja wa wale malaika wakuu sana.
Yes.
Huyu Lucifer shetani mbinguni alikuwa malaika wa heshima kubwa, alikuwa malaika mkubwa.
Hey. Amen.
In fact maandiko inasema alikuwa malaika wa pili kutoka kwa Mikaeli.
Yes. Kabisa.
Na ndiposa maandiko inasema wakati Jehova aliondokea kiti, shetani ama huyu malaika akatamani sifa.
Yes. Mm.
Nipe sikio. Maana maandiko inasema Lucifer ni yeye alikuwa anaongoza nyimbo za kumtukuza Bwana wa Mungu.
Yes.
Hivyo Jehova akiwa ameketi kwa kiti chake cha enzi, huyu Lucifer ni yeye alikuwa mkuu wa kwaya.
Yes. Uh-huh. Yes.
Ni yeye alikuwa na nyimbo za kumuinua Mungu.
Yes.
Hivi alikuwa anaona ya kwamba vile kuna nguvu ndani ya nyimbo.
Nyimbo. Yes.
Wakati Mungu aliondoka kidogo akasema hata mimi naweza sasa nikaibiwa, hata mimi mnaweza mkanitukuza, hata mimi mseme basi mtakatifu mtakatifu ni wewe malaika mkuu.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Jehova alipokuja akaona shetani amekatalia kiti na amegeuza serikali, anataka watu wote wamuinamie.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Hapo ndio Jehova anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na sigawani utukufu wangu na mtu.
Oh yes. Utukufu wangu na wana. Oh yes.
Basi mbinguni ikasemekana huyu malaika atateremshwa, maana amefunja sheria.
Yes. Mm-hmm.
Amefunja sheria.
Yes.
Lakini maandiko inasema alipovamiwa na Mikaeli na malaika wengine, kabla hajashuka na hajaondoka, aliacha kama amempa Mungu warning.
Yes. Amen. Yes.
Basi na wewe sawa, wacha niteremuke huko.
Uh-huh.
Lakini hakuna anayeitanishwa na jina lako atakaa kwa amani.
Yes. Mm-hmm.
Kama nimeshuka, watajua mimi ni Lucifer.
Yes.
Na nitaweka bidii sana mpaka walioitanishwa na jina lako, wale uliwaita ukawateua ukawapaka mafuta, manabii wengi nitawatoa kwa upande wako na wote watanitumikia.
Oh yes. Uh-huh. Hey. Mm-hmm.
Hey! Mungu akasikia vitisho ambayo inatoka kwa kinywa cha Lucifer.
Cha shetani.
Nisema nimeshuka. Maandiko inasema wakati shetani hajaradi chini, mbinguni kote kukasikika kilio.
Yes.
Malaika wanalia wanasema hoi, hoi, hoi.
Mm-hmm.
Hoi. Ole wao wadada na wadugu walioitwa kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Maana adui yao shetani ndio huyo anashuka.
Yes. Shuka.
Mbinguni kukasikika kilio.
Yes.
Maana malaika kwa nini wanalia?
Hey.
Maana walijua aliyeshuka sio mtu wa mzaha.
Mm-hmm.
Makirira are na ario ithe witũ na makiuga kaĩ mwĩ thĩna-inĩ, oi nĩ mũgũtoria, maana adui wa neno la Mungu tayari ameshuka.
Wakalililia ndugu na dada kusema kuna shida. Kweli mtashinda. Ameshashuka. Mm-hmm.
Na ndiposa sasa wakati umefika.
Yes.
Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ ũkwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae,
Mundu kwenda kũgaya muoyo nĩaugaye, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ.
ciĩrirĩirie. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ ũkwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ
Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaugaye, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ
ciĩrirĩirie. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya.
aira ehokeku waimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ.
Hapa wanaambiwa watumikie Mungu na washuhudie Mungu bila uoga, bila maana wengi wao watanunuliwa na uoga.
Yes. Amen. Woga. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mafundisho ningetaka kufundisha leo sijawahi yafundisha, lakini kwa sababu Roho wa Mungu amewaweka kwangu, Mungu na atusaidie.
Amen. Yes. Amina.
Kwa nini shetani? Kwa sababu ya kwamba ni baba wa uongo, ni ithe wa maheni.
Mm-hmm. Ni baba mwongo.
Kwa nini ameingia ndani ya makanisa na ndani ya wateule wa Mungu? Kwa nini anawadanganya?
Yes. Ehe.
Kwa nini watu wamedanganyika Kwa nini watu wanafikiria watafika mbinguni na wataona Mungu kwa matendo tu ya miujiza na matendo waliotenda ili waonekane na wa ulimwengu?
Yes. Ehe. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio nataka nikufundishe kwa nini shetani amedanganya watu wengi.
Yes.
Kwa nini amepotoza watu wengi na kuwatoa ndani ya ufalme.
Watu wengi. Oh yes.
Ndani ya nini?
Ya ufalme.
Mfalme.
Basi kama tumefika pale tusome Luka 16 mstari wa
9 inasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau.
19. Na nataka twende pole pole Pastor John.
Amen.
Na kama itawezekana basi unaweza ukafunga Biblia yako tu ili uweze kupelekana na mimi vizuri. Nani alituambia baraka na kuinuliwa ni saini moja ama dalili moja ya kwamba utafika mbinguni?
Yes.
Nani alidanganya watu wa ulimwengu kuwa na mali nyingi na kuwa umebarikiwa na Mungu?
Yes.
Hiyo ni saini ama dalili ya kwamba wewe utafika mbinguni. Kumbe basi unaweza ukawa na vitu za kwa Mungu.
Yes.
Uguo no ukorwo na indo cia Ngai.
Unaweza kuwa na vitu vya Mungu.
Unaweza ukawa na vitu za Mungu.
Yes.
Mungu anaweza akakuinua.
Amen.
Mungu hata anaweza akakutumia.
Yes.
Lakini siku ya kurithi ufalme,
Ehe.
ure ciana cia thamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩhana kĩnyarirĩko
Kiana kũu nĩ kũiga
kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩhana
kanio kwa kiana kĩnyarirĩko
kũu nĩ
kũiga
nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova
kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria.
nĩkĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo
Akiare.
gwaikio kwa ngoma.
Asante. Rudia tena hapo kwa mtu mmoja aliyekuwa tajiri.
16 Luka 19. Palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Oh yes.
Na ukiona maandiko yanamuita tajiri, hakuna kitu kingekosekana kwake.
Amen. Yes.
Kama maandiko yanamuita tajiri,
Oh yes.
Oh yes.
kubaliana pamoja na mimi ya kwamba yule mtu alikuwa tajiri.
Amen. Alikuwa tajiri.
Kwake hajui umasikini ni nini,
Aha.
Yes.
kwake hajui mateso ni nini.
Kweli.
Na ukumbuke kwamba hata kama yeye ni tajiri, ako na mali ya kwa Mungu, hata magari ni ya kwa Mungu, hata mashamba.
Amen. Yes. Amen.
Ya kwa Mungu.
Ni ya kwa Mungu.
Maana shetani hana kitu chake, yeye ni mwizi.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui ni jambo gani alifanya ikafika mahali Mungu akamuinua.
Yes. Ehe.
Maana Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono.
Ya mikono yako.
Na ndiposa unaona kwamba kuna watu hata hawajaokoka, hata hawajui Yesu ni nani, lakini bado wamebarikiwa, bado wameinuliwa.
Yes. Yes. Yeah. Oh yes.
Maana wao sio wavivu, ni watu wanajua kufanya kazi, wako na siri ya kufanya biashara.
Yes. Amina.
Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na hapa ndio unaona Wakristiano wengi katika safari wanafika mahali wanakuwa na swali.
Yes. Amen. Kabisa.
Mimi ni mtu wa kufunga kila wiki, mimi nafunga kila mwaka, mimi nafunga kila mwezi, lakini yule gaidi hafungi na mambo yake bado yanaendelea.
Ehe. Yes. Amen. Eh. Yanaendelea.
Huyu hata hatakaki kusikia mambo ya kanisa, na hata gari amenunua ingine.
Yes. Oh yeah.
Hivyo Wakristiano wengi wanakuazika.
Eh. Kabisa.
Halo?
Hello.
Hello.
Unajua wakati mwingine kwa nini?
Ehe.
Maana Wakristiano wengi wakati wako ndani ya nyumba ya Mungu karibu kila siku, huyu hapo hajui Mungu, ako kwa kazi, ana invest.
Yes. Ehe. Yes.
Maana maandiko inasema mmoja akapatiwa talanta 5 na mwingine akapatiwa talanta 2.
Amen. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inasema mmoja akajitahidi, akaweka bidii
Yeah.
Yes.
usiku na mchana.
Amen.
Hakuna mahali kumeandikwa ya kwamba Alifunga usiku na mchana.
Yeah. Ehe. Na mchana.
Hakuna mahali panatajwa maombi.
Yes.
Ile maandiko inasema akajitahidi, akaweka bidii.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Wakristo wengi tumekosa kutofautisha.
Yes.
Pale panahitajika maombi, pale panahitajika akili, na pale panahitajika nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Sisi mambo yote tumeiweka iko.
Oh yes.
Tumeiweka ni ya maombi.
Kabisa.
Mambo yote tumeiweka
Ni ya maombi.
Turudi hapa kwa mtu mmoja tajiri. Na maandiko inasema alikuwa tajiri. Na hapo ninakwambia ukiona mahali
Yes.
Mungu hawezi akadanganya.
Hey.
Hivyo kama ametajwa ni tajiri, alikuwa tajiri.
Yes. Amen.
Tajiri.
Yes.
Kila mtu sikia shida ya tajiri.
Tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau.
Sikia hata mavazi yake ni ya kitajiri. Ni mavazi ya kuimportiwa kutoka ng'ambo.
Yes.
Yeye ni tajiri. Lakini kando ya kuwa tajiri ako na mali nyingi.
Amen.
Kuna mambo mawili yalikosekana kwake.
Yes.
Jambo la kwanza, kuna jambo linaitwa utu.
Yes.
Utu sio lazima uwe umeokoka.
Yes.
Sio lazima uwe mtu wa kanisa.
Yes.
Lakini utu ni ubinadamu.
Yes. Amen.
That is true.
Tajiri alikosa ubinadamu.
Yes.
Alikosa utu.
Mm-hmm.
Kitu cha pili alikosa, Alikosa uungu.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amebarikiwa.
Yes.
Ameinuliwa.
Kabisa.
Yeye ni tajiri.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini alifika mahali akaona kama amefika.
Yes.
Ndani yake hakuna uwanadamu.
Oh, yes.
Yaani hakuna utu.
Hey.
Mambo yote anayotendea wengine anawatendea kama wanyama.
Yes. Kabisa.
Alimnyima watu haki.
Aha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo.
Hello.
Nitazame. Maana maandiko inasema kuna mtu mmoja aliyekuwa amepigwa na wakora.
Yes.
Na akaachwa mahali angojee kukufa.
Aha.
Na maandiko inasema Wakristiano wengi wakapita, lakini hawakumchukua.
Hey. Yes. Yes.
Manabii wengi wakapita, lakini hawakumchukua.
Yes. Yes.
Maaskofu wengi wakapita, lakini hawakumshughulikia.
Oh yes.
Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Msamaria mwema.
Amen.
Wewe, hakuna mahali pametajwa ameokoka,
Oh yes. Yes.
Kweli.
lakini ndani yake akawa na utu.
Kweli.
Amen.
Akawa ndani ya moto.
Na utu.
Eh.
Akawa
Na utu.
Na waliokuwa wameokoka, walioishi na Biblia, na wale walitembea kwa dimi riba sheka bayanda riba kanta, na wao walipita aliyekuwa anavuja damu, walimwachanisha akate roho.
Amen. Yes. Eh. Yes.
Lakini mtu mmoja ambao hajaokoka akawa
Oh yes.
Na utu.
na utu,
Amen.
akasimamisha mambo ya kwake, akamhudumia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tajiri hana utu na hana ungu.
Utu.
Aha.
Aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani kisafi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. 20 nasema, hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja,
Hapo penye mlango aliishi masikini mmoja,
jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima.
Sema amina.
Amen.
Kabla basi nitoke pale kwa mfalme.
Yes.
Nini kinafanya huyu mtu aitwe masikini?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isipokuwa ni vile maandiko inasema alikuwa na vidonda.
Yes.
Kwangu ningemuita mtu mvivu.
Yes.
Kĩgũta gũtirĩ kĩndũ kĩonaga. Kĩgũta gũtirĩ kĩndũ kĩonaga. Na mũndũ wĩ kĩo gũtirĩ kĩndũ atonaga. Mũndũ wĩ kĩo gũtirĩ kĩndũ Isipokuwa ni vidonda, maandiko inasema alikuwa na vidonda mwili mzima.
Atonaga. Yes.
Ningemuuliza, kwa nini unabatizwa na unaitwa masikini?
Yes.
Kwa nini wewe Lazaro na wewe sio kiwete?
Yes.
Kwa nini unanyemera mali ya mtu mwingine?
Yes. Hey.
Halo?
Hello.
Lakini bado kuna shida.
Mm-hmm.
Maana maandiko inasema Lazaro alikuwa anachukuliwa, anapelekwa.
Yes. Kabisa.
Waliokuwa wanachukua Lazaro walikuwa na vidonda.
Ehe.
Lahash.
Waliokuwa wanachukua Lazaro walikuwa na vidonda?
Hapana.
Hapana.
Walikuwa viwete?
Hapana.
Hivyo basi ingetosha wao wenyewe wamtafutie chakula, lakini kwa sababu pia wao hawana utu, hawana ungu, badala waweke bidii ili mtu mmoja wao asiwe kikwazo, asiwe mzigo
Yes. Eh. Amina. Yes. Eh. Kabisa. Eh. Yes.
Kwa watu wengine.
Kabisa kwa wengine.
Hii nguvu alikuwa anatumia kumpeleka,
Aha.
Yes.
kwa nini hawangetumia kufanya kazi?
Uh-huh.
Sahani yake ipatikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Turudi pale kwa tajiri.
Oh yes.
Kumbe Mungu anaweza kuwa ameinua mtu, Mungu anaweza kuwa amebariki mtu, na ndani ya huyo mtu hakuna utu, hakuna ungu ndani yake.
Amen. Yes. Kabisa.
Kuna watu walizaliwa na nyota ya mvuto,
Yes.
Aha.
na kama Mungu amekupatia, Bwana hawezi akakunyang'anya.
Amen. Oh yes.
Hata kama utabadilika uwe kama mnyama, hawezi kujia hiyo nyota, maana Mungu sio masikini.
Kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajiri, mtu mwenye mali nyingi, lakini hapa tunaona hana akili, maana ya kwamba
Amina. Yes.
Oh yes.
anadharau huyu mtu mmoja masikini.
Yes.
Hata siku moja amhurumie, aite daktari aseme aoshwe vidonda, badala aite daktari aweze kumfunga majeraha.
Yes. Uh-huh. Oh yes. Yeah. Yes.
Maandiko inasema alifungulia mbwa.
Yeah.
Lazaro alilambwa na mbwa katika vidonda vya kwake, alilambwa na mbwa
Kabisa. Yeah.
My God.
katika nyumba ya mfalme.
Tajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu tajiri alikosa tu nasi moja, amwambie tibu huyu mtu, vidonda za kwake zipanguzwe zioshwe vizuri na ziwekwe madawa.
Yes. Uh-huh. Yes. Oh. Oh yes. Yeah.
Lakini aliposikia vidonda vinanuka, badala aite daktari, alisema fungulia mbwa, fungulia hizo dogi.
Yes. Yeah. Yes.
Lazaro alilambwa na mbwa.
Mm. Na mbwa.
Wao ndio walikuwa wanampanguza uzaa.
Kabisa.
Akisikia harufu ya uzaa imeongezeka, nasema fungulia mbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajiri sio dalili ya kufika mbinguni.
Kweli.
Oh yes.
Kuwa na mali nyingi sio dalili ya kwamba utafika mbinguni.
Amen. Yes. Amen.
Aha.
Kuwa mtu ameinuliwa sio dalili
Yes. Amen.
ya kufika mbinguni.
Amina.
Yes. Naweza ukawa na mali nyingi,
Aha.
Yes.
lakini umehesabiwa katika moto wa jehanamu.
Kabisa.
Endelea pastor.
Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima.
Mwili
Mzima.
21. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha,
Alifanya nini?
Alitamani kujishibisha.
Alitamani kukula,
Yes.
Yes.
alitamani kujizibisha.
Amen.
Hata sio chakula anaomba.
Yes.
Yaani maombi ya Lazaro, anaomba ya kwamba mfalme anapokula angalau chakula kidogo kidondoke kutoka kwa sahani, kutoka kwa kijiko, kianguke chini.
Yes. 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 Oh yes. Amen.
Aha.
Mm.
Sema amen.
Amina.
Kwa nini anakula mabaki?
Uh-huh.
Maana hata maumbwa wa mfalme hawangekula mabaki.
Wana kabisa.
Hizo dogi za mfalme hazingekula chakula
Yes.
Zamabaki.
ambao zimeanguka chini.
Kweli.
Hivyo hiyo imeanguka ilikuwa ya nani?
Lazaro.
Ilikuwa ya Lazaro. Aha.
Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri.
Aha.
Hata mbwa
Aha. Hata mbwa
walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake.
na kuramba vidonda. Nitazame. Maandiko inasema ya kwamba Lazaro walikuwa wanapelekwa wapi?
Nje
Katika na mlango wa nyumba.
na mfalme
Hivyo maumbwa yanayo mraba ni ya nani?
Ya mfalme.
tajiri na tajiri.
Hizo dogini za nani? Ni za huyu mtu anaitwa tajiri.
Yes.
Yaani anaona maana nyumba yake yote kulijaa kamera, kulijaa CCTV, lakini hakujali.
Kabisa.
Aha.
Wakati madogi zinaramba vidonda.
Oh yes.
Aha.
22 nasema, wakati ukafika yule maskini akafa.
Wakati ukafika yule masikini akafa.
Maskini akafa.
Oh God.
Amen.
Na kuna uwezekano huyo masikini hakukufa kwa sababu ya wingi wa masiku, alikufa kwa sababu ya njaa.
Yes. Oh yes.
Ukumbuke tayari mwili mzima amejaa vidonda, hivyo amejaa maumivu, na ndani ya tumbo
Yes. Jackson. Yes.
Bado ako na njaa.
Ako njaa.
Hakuna kitu.
Ah, Jesus.
Siku ya masikini ikafika na masikini akakufa.
Yes. Kupumzika.
Tusikie alipokufa alienda wapi?
Mm-hmm.
Nao malaika wakamchukua akae pamoja.
Na wao malaika, sikia, hata alipokata roho, kabla hata mwili wake haujaingiwa na baridi,
Yes. Aha. Yeah.
Yes.
mbingu ikafunguka, malaika wakatumwa,
Amen.
Aha.
wakachukua Lazaro wakampeleka katika kifua
Amen.
Yeah.
cha baba yetu, jina lake Ibrahimu.
Amen.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Lazaro akachukuliwa akapelekwa mbinguni kwa Ibrahimu.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Mm-hmm.
Alipofika mbinguni, hakuna mahali panatajwa maumbwa.
Yes.
Yeah.
Uh-huh.
Mbinguni
Yes.
hakuna mahali anarambwa na dogi.
Yeah.
Hivyo alipopokelewa na malaika, magonjwa yote yakaondoka, vidonda zote zikaondoka, na akaponywa na Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Hivi alipofika mbinguni, alifika kama mtu tayari.
Yeah. Amen.
Amepona.
Amepumzishwa.
Shapona.
Tajiri akasema, heri hivyo aondoe kisirani hapa,
Yes. Mm-hmm.
Aha.
maana hata kuna wageni hawangetembea kwa tajiri
Amen.
Yes.
kwa maana ya harufu ya vidonda.
Mm. Ya vidonda.
Vinavyonuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukumbuke kwamba tajiri, masikini, mtu mnene, mtu mdogo, mtu ameokoka
Yes. Mm-hmm. Wote.
Aha.
Oh yes.
na hajaokoka,
Yes.
Yes.
mtu anaishi wapi, analala nje, wote hakuna ambao hatakufa.
Yeah. Aha.
Amen.
Tajiri alifurahi maana alisema kisirani kimeondoka,
Ameondolewa kisirani, imeondoka.
Yeah.
Eh.
na akaambia watu wake watafute deto,
Yes.
Aha.
Eh.
wapanguze na waoshe huko na deto, ili asiwe ameacha ukoma, asiwe ameacha virus ya magonjwa ya vidonda.
Yeah.
Sawa sawa, masikini ameondoka, tajiri akaachwa na utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine Mungu atusaidie na atupe matunda na mazao ya unyenyekevu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapotuinua, na ndiposa wakati mwingine Roho wa Mungu anaruhusu tuwe na maisha magumu ili tujifundishe, kila mtu asome kwa kitabu chake.
Amen. Yes.
Maana wengine wakiinuliwa kama hawajatureiniwa na Mungu,
Yes.
Yes.
hao watu na kuambia hata kwa makanisa hawatakuwa na discipline.
Oh yes.
Kweli. That is true.
Hata huyu Lazaro alikuwa amefundishwa na umasikini,
Kabisa.
ndiposa halazimishi kuingia kwa mfalme, maana ako na discipline.
Mm-hmm. Kabisa.
Ni kitu kigani kinafanya tajiri aropokwe na ongee vile anataka na aseme maumbo yafunguliwe? Maana alibarikiwa na akainuliwa kama hajapitia safari ya kutrainiwa.
Kabisa.
That is true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine Roho wa Mungu anaachilia shida
Aha.
Yes.
ili katika yale mateso tujifunze na iwe funzo hata kwa watu wengine wa Mungu.
Uh-huh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Continue.
Wakati ukafika, yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa,
Naye tajiri, maana wakati wa kifo ukifika, hata kama wewe ni milionea, oh yes, hauwezi ukahonga malaika wa kifo.
Akafa. Oh yes. Kweli.
Hauwezi, unaweza ukahonga serikali, unaweza ukahonga askari, unaweza ukahanga kina wakili, lakini malaika wa kifo hauwezi ukamuhonga, hauwezi ukafanya nini?
Aha. Yes. Aha.
Maandiko inasema siku basi ikafika,
Kamuonga.
Yes.
Yes.
naye tajiri
Amen.
Akafa.
akafa.
Oh yes.
Akafa.
Akafa.
Tajiri akafa. Guza mwenzako mwambie kaa maisha yako.
Kama maisha yako.
Wewe mguze mwambie kaa maisha yako.
Kama maisha yako.
Mwambie ridhika na maisha yako.
Ridhika na maisha.
Ridhika na maisha yako.
Kile Mungu amekupatia shukuru, na kile amekuahidia kigojee kwa maombi. Lakini usiwe mtu wa kuongozwa na tamaa. Usiwe mtu wa kuongozwa na tamaa.
Na tamaa.
Naye tajiri, naye tajiri,
Akafa.
Kafa.
naye tajiri
Akafa.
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 Yes.
Na vile alikuwa na pesa nyingi, na vile angeenda India akatimbiwe.
Uh-huh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa tunaona hata yeye amekata roho.
Yes. Kabisa.
Katika haya maisha tunaishi,
Amen.
Aha.
Hata kama tutakosa uungu, wacha tuwe na utu.
Yes.
Amen.
Kubali kuishi na watu kama watu.
Amina.
Yeah.
Hata kama Mungu amekuinua kiwango gani, punguza kiburi ya mwili,
Yes.
Amina.
punguza maringo ya mwili.
Amina.
Wacha maringo, wacha kujiinua. Hata kama Bwana atakupeleka kwa hatua gani, jameni, hata kama haujaokoka,
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Wacha kujiinua.
kuwa na utu.
Amina.
Kuwa na utu.
Kweli.
Hallelujah.
Hata maandiko inasema ndukaneke mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtangĩenda gwĩka atĩa.
Usitendee mwenzio kama vile hupendi kutendewa.
Nĩmũkũnjarĩria kanitha, ndukaneke mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Ũrĩa gwĩkwo.
Utangĩenda gwĩkwo.
Hapo maandiko haiongelei mtu ameokoka.
Hapana.
Inaongelea mtu yote anaitwa mwanadamu.
Kweli.
Aha.
Ndani yake awe na ubinadamu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko inasema siku hizo zitakapofika, kila mtu atasalitiwa na
Yes.
We.
ndugu ya kwake.
Amen.
Amen.
Mtu atasalitiwa na rafiki wa kwake.
Yes.
Jamani, hata kama hauna maombi mengi, kuwa
Hey.
Na utu mwingi.
na utu ndani yako.
Amen. Amen.
Kuwa na nini?
Na utu ndani yako.
Utu mwingi.
Kuwa na utu. Maana hakuna mtu hata kufa.
Kweli.
Aidha ni tajiri, aidha ni masikini, aidha umesoma na hujasoma.
Aha. Kweli.
Hiki kipindi kichache Roho wa Mungu ameturuhusu tukae hapa duniani.
Yes.
Tukae na ungwana.
Amen.
Tikiza mwenzako mwambie kaa na ungwana.
Kana ungwana.
Mwambie kuwa mungwana jameni.
Kuwa mungwana.
Sema amen. Maana siku hizi watu hawana utu.
Kweli hawana utu.
Hawana nini? Utu. Hawana utu. Mtu mnacheka na yeye na anajua baada ya masaa mawili hautakuweko.
Kweli. That is true.
Sema amen.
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 Si hata iko mbunge alipigwa bunduki tano, risasi tano.
Yeah.
Na polisi wanasema ya kwamba watu wa kwanza wale wanaonekana ni kama walipanga, mmoja tu ni aliyekuwa bodyguard yake, aliyekuwa anamchunga.
Yes.
Mwingine ni dereva. Hivyo hata wakipitia kwa hiyo barabara walikuwa wanajua.
Yes.
Na ndiposa wao hawana jeraha hata moja. Risasi tano ziliingia kwa mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Siku hizi watu hawana utu.
Yes.
Hawana nini? Utu.
Hawana utu.
Hawana utu. Ndiposa unapata ya kwamba ikuone singeheta muno.
Vifo zimekuwa nyingi sana.
Watu wanakulana wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Mke akikasirishwa na mume wake, anajua atamuua kifo cha kienyeji.
Ehe. Kabisa.
Hata kama watu basi hawatakuwa wote wameokoka, ni vizuri watu wawe na nini?
Yes.
Na utu.
Wewe unayenitazama, hata kama wewe sio Mkorino, hata kama haujaokoka, jameni, ndani yako
Yeah.
Uwe na utu.
kuwa na utu.
Amen.
Amina.
Oh yes.
Usitende mwenzako kila ungetaka wewe mwenyewe utendewe.
Vile upendi kutendewa.
Siku ya tajiri ikafika, naye tajiri akafanya nini?
Akafa.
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 Lazaro alipokufa alichukuliwa
Malaika.
na malaika. Wacha tuone kama tajiri atahonga malaika wamchukue.
Yule tajiri naye akafa na akazikwa.
Tajiri akafanya nini?
Akafa na akazikwa.
Akafa na akazikwa.
Na aliyekuwa masikini badala asikwe,
Akafa na akachukuliwa na malaika.
Yeah.
alichukuliwa akapelekwa mbinguni.
Amen.
Hivyo jamani, usihukumie mtu kwa sababu ya kumtazama kwa macho.
Yes. Yeah.
Usikalie kiti cha Mungu, usiwe mtu wa kudharau na kuhukumu mtu.
Ndio. Yes. Kweli.
Kila mtu na mwito wake. Halo?
Hello.
Huyo mtu ambaye anaonekana hana akili, hao ni wale watu wanasababisha Mungu asiondoke katika taifa la Kenya.
Yes.
Hallelujah.
Wale wanaonekana kama ni wajinga sana.
Yeah.
Wao wanaonekana wakiwa masikini.
Amen.
Wao ndio wanafanya mvua inyeshe hapa.
Hallelujah, glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tajiri alimhukumu huyu masikini na akamhesabu kwa kiasi moja na umbwa za kwake.
Yes.
Lakini maandiko inasema alipokufa akainuliwa akapelekwa mbinguni, naye tajiri
Yes. Akazikwa.
Akazikwa.
kazikwa. Akafanya nini?
Akazikwa.
Akazikwa.
Aha.
23. Kule kuzimu alipokuwa akiteseka,
Kwanza fikisha hapo. Tarosho ngemwire ukiriria giti kia Murungu.
Ukiriria gĩtĩ kĩa Mũrungu.
Ndumwire ukiriria gĩtĩ kĩa Mũrungu.
inuka kwa kiti cha Mungu.
Ukiriria gĩtĩ kĩa Mũrungu.
Amkia kwa kiti cha Mungu.
Amen.
Usiwe mtu wa kukimbia kuhukumu.
Yes.
Punguza dharau jameni.
Amen.
Kama unatamani mafanikio, punguza madharau.
Amen. Amen.
Punguza nini?
Madharau.
Usimhukumu mtu kwa sababu ya macho, kwa sababu ya vile umemuona.
Yes. Maumbile.
Unaweza ukadanganywa Na kafa ya kitabu, lakini kile kimeandikwa ndani cha muhimu
Mm-hmm.
Sana.
sana.
Amen.
Cha muhimu, usivutiwe na ngozi.
Sana. Eh.
Usiwe mtu wa kukalia kiti cha Mungu na kuhukumu wengine.
Oh my.
Wale wanaenda mbinguni na wale hawaendi mbinguni, wale wanakaa hivi na wale hawakai. Wakati mwingine ni vizuri ndani ya moyo wako usikubali kukaa kama tajiri.
Amen.
Laiti tajiri angejua Lazaro ni nani,
Oh my Jesus.
angempa nyumba ya ghorofa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maana ukumbuke kwamba, na hii kila wakati nairudia, Yesu alisulubishiwa pamoja na wezi wangapi?
Watatu.
Wawili.
Wawili.
Wezi wangapi?
Wawili.
Moja akaambia Yesu, mimi ni gaidi najua, na uzanga madawa ya kulevya, mimi napaswa kuuawa.
Yes. Aha. Yes.
Aha.
Lakini wewe kutoka wakati nilisikia mama yangu anakufuata, wewe hauna hatia,
Yes.
Yes.
wewe hauna makosa. Na kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, hata kama mimi ni gaidi, hata kama mimi ni muuaji,
Yeah. Aha. Yes. Yeah. Mina.
takapofika mbinguni si unikumbuke.
Amen.
Yesu akamwambia, hey, unaona leo sapa tunakula mbinguni.
Amen. Amina.
Sapa tunakula mbinguni.
Tunakula mbinguni.
Yes.
Yeah.
Yule mwizi mwingine akasema, unaambia mwizi mwingine ati muepatane mbinguni, hata yeye ni mwizi.
Aha. Yes.
Na hakuwa anajua Yesu.
Mm-hmm. Yes.
Lakini kwa sababu alikuwa amekula bangi, hata alisema unajiitaga mwana wa Mungu, wewe kwenda.
Mm-hmm.
Wewe jangili kama wengine.
Mm-hmm.
Ni mwizi mmoja, lakini huyu mwingine anasema kwamba mimi najua mimi sio mtu mzuri,
Yes.
Oh yes.
lakini utaka Baba Ibrahimu.
Baba Ibrahimu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu.
Ulimi wangu.
Kuna kitu hapa nataka niweze kuiweka wazi.
Yes.
Aha.
Amen.
Kulingana na huo mstari, kuna uwezekano huyu tajiri siku moja amewahi kuwa ameokoka.
Yes. Yes.
Aha.
Yes.
Ndiposa anamuita Ibrahimu baba.
Amen. Amen.
Huyu gaidi siku moja alikuwa ameokoka, lakini alipobarikiwa, alipoinuliwa, akaacha njia za Mungu,
Yeah. Yes. Yeah.
Yes.
akaacha kwenda kwa kanisa.
Yeah.
Kabisa.
Nitazame huku kuzimu, nani amemhubiria amwambie kuna mtu anaitwa Ibrahimu?
Eh. Uh-huh. Mm-hmm.
Nani amemhubiria? Basi tuwe na swali, je, tajiri amejua Ibrahimu na njia gani?
Aha. Mm-hmm.
Basi turudi nyuma tuone.
Aha.
Huyu gaidi amewahi kuwa ameokoka.
Yes.
Sema amen.
Yeah.
Amen.
Hata sheria za Mungu anajua,
Yeah.
Yes.
hata matendo ya Mungu anajua, lakini aliongozwa na kiburi.
Amen. Kiburi.
Mm-hmm.
Sema amen.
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 Hivi ndivyo tunafanya kazi gumu sana sisi wachungaji.
Kabisa.
Tunalea mtu kiroho na kimwili, lakini akiinuliwa kidogo aweze kujinunulia suruali mbili, anakuwa na kiburi mpaka mbele ya Mungu.
Yes. Mm.
Mtu aliyekuwa masikini, aliyekuwa hana kitu wa kuomba chakula, kwa sababu Mungu amemwezesha, sasa ana afford kulipa nyumba bila mateso.
Yes. Mm. Yes. Eh.
Anakuwa na ile roho ya tajiri, anakuwa na kiburi, hata kwenda kwa nyumba ya Mungu sio lazima.
Eh. Yes. Lazima
Akifika kwa hiyo kiwango ana delete mpaka namba ya nabii na askofu.
mtumishi wa Mungu. Mm.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Mtu aliyemuita my father, aliyemuita dad, aliyemuita nabii wa Mungu, pesa imejaa kiburi, pesa imejaa maringo.
Daddy. Yes.
Aha.
Kabisa.
Huyu tajiri alijua, na ndiposa tayari anajua jina la Ibrahimu.
Eh. Yes. Mm.
Amemuita nini?
Baba,
Baba.
Amemuita
Baba,
Baba.
Unaweza ukasimama hivi kwa barabara uite mtu baba kwa sababu ako na gari mnono?
Hapana.
Hauwezi ukaita mtu baba kama humjui. Hivyo huyu tajiri ni kwĩrigithia, ni kwĩkatia.
Ni kujisaulisha.
Ni kwirigithia.
Kujisaulisha.
Alijua kuna jehanamu na alijua kuna uzima wa milele.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini sasa atakwenda kwa kanisa lini?
Hey.
Ataomba lini?
Hey.
Na hakuna kitu hana. Yeye ni tajiri.
Yes.
Mm.
Aha.
Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu.
Aha. Aha. Aha.
Ulimi wangu.
Rudia hapo tena.
Baba Ibrahimu, nihurumie na umtume Lazaro.
Aha. Ibrahimu, nihurumie. Fikisha hapo. Hao ni wale watu wanahitaji Mungu wakati kimeumana.
Yes.
Aha.
Kimeumana.
Wakati kimeumana.
Yes.
Mm.
Sema amen.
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 Hata mimi wakati mwingine huwa nasangazwa na watu.
Yes.
Yes.
Nimekaa zaidi ya half year kama sijawaona.
Yeah.
Kabisa.
Lakini kikiumana.
Ndio wanaja.
Sasa hapo ndio ananiita dad. Daddy nabii wa Mungu. Nimelazwa hapa hospitalini. Daddy nimeshikwa. Daddy niko mahali mahututi.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Amen. Akiona sielewi, karibu aniandikie full stop ya kujieleza yeye ni nani.
Yeah. Yes.
Sema amen.
Yeah.
Amen.
Maana wakati huo anahitaji msaada wa Mungu.
Msaada.
Aha.
Huyu tajiri aliyedharau watu wa Mungu, aliyekuwa na kiburi, aliyekuwa na maringo,
Yes. Yeah.
Yeah.
hata ya mwisho sijui alienda kwa nyumba ya Mungu lini.
Uh-huh.
Lakini hapa anaambia Ibrahimu, my father,
Yes.
Mm-hmm.
daddy,
Yes.
Tume.
baba yangu,
Yes.
Yeah.
nihurumie, my father, nihurumie, nihurumie.
Yes.
Aha.
Na kwa sababu tayari ninaona mtu niliyemwonyesha dharau, mtu niliyechukia, mtu niliyekataa, niliyemtukana
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Aha.
Uh-huh.
amekaa karibu na wewe.
Karibu na wewe. Mm.
Hapo ndiye anaambia baba, lakini kama hautaweza, si umuruhusu
Yes. Hey.
Aha.
Lazaro aweke kindole, atumbukize kindole kwenye maji baridi, aguze ulimi wangu.
Ndani ya maji. Yes.
Yes.
Oh yes.
Maana hapa jua ni kali, moto ni mkali, na ugua.
Ninateseka. Yes.
Aha.
Yes.
Hao ni watu wale wanakimbilianga Mungu dakika ya mwisho,
Wakati wa shida. Mm.
Kati kimeumana.
wakati wameambiwa wako na kansa.
Kabisa.
Yes. Sema amina.
Hey.
Amen.
Halo.
Hello.
Wao ni wafananishe, ni walinganishe na mwanamke aliyevuja damu miaka 12.
Yes. Mm.
Maandiko inasema akatumia mali yake yote na waganga.
Mali yake yote.
Na wachawi.
Na
Chawe.
Pesa ilipoisha akapatana na mahubiri ya Nabii Samueli.
yes. Uh-huh.
Akisema kanisa la imani, kanisa la imani.
Amen.
Huyo mama akasema sasa hapa sio pesa, hapa ni imani ifanye
Aha.
Kazi.
Kazi.
Nitazame. Mtu ambaye amevuja damu miaka 12, hii nguvu ya kukimbia kwa Yesu alitoa wapi? Maana maandiko inasema alipenya katikati ya maelfu ya watu akiwa na imani ya kutosha.
Yes.
Na maandiko inasema kwanza akajihubiria.
Yeah.
Eh.
Kabisa.
Akasema okay, huyo ndio nasikia ni mwana wa Mungu.
Mm.
Amen.
Alitaimu vizuri.
Kabisa.
Sema amen.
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 Amen. Na ni mtu amevuja damu miaka
12.
12.
12.
na ameweza kupenya hata asipatwe na panga
Aha.
Yes.
wa Petero.
Yes.
Maana wangepatana na Petero, masikio moja ingekuwa chini.
Yes.
Amen.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Lakini alipogusa, maandiko inasema akapona.
Aha.
Yes.
Akapona. Sasa hapa tunaona anatumia imani dakika
Yeah.
Ya mwisho.
Mwisho.
Ya mwisho.
Je, kama angefanyisha imani yake kazi, hata pesa hazingekuwa zimeisha.
Uh-huh.
Kweli.
Kweli.
Angesema.
Angepona na abaki tajiri.
Aha. Aha.
Amen.
Yes.
Halo?
Hello.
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 Kuna watu wanakimbilia Mungu dakika ya mwisho.
Kweli.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hapo hata ukimwambia Mungu anaponya ukimwi, anakuambia najua.
Mm.
Najua Mungu anaweza mambo
Yote.
Yote.
Hana jambo lingine isipokuwa amini.
Yes. Amen.
Aha.
Hivyo tajiri akamuita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu.
Aha. Baba Abrahamu, Aha. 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 Aha.
Mstari ni wa 25.
Yes.
Lakini Ibrahimu akamjibu, mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai mwanangu,
Aha. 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 Kumbuka kwamba hata Ibrahimu amemuita nani?
Nangu.
Mwanangu
Amemuita nani?
Mwanangu.
Sinakuambia huyu jamaa alikuwa wa kupiga keyboard. Alikuwa wa kucheza vyombo.
Yeah.
Alipobarikiwa akatoka kwa nyumba ya Mungu.
akaondoka.
Alikuwa mwalimu wa kwaya.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Ibrahimu anamjua vizuri, hata anamuita mwanangu.
Mwanangu.
Ibrahimu anamuita
Mwanangu.
Mwanangu.
Hawa watu wanajuana vizuri.
Aha.
Lakini nani alibadilika?
tajiri.
Nani alibadilika?
Mwana huyu.
Tajiri.
Tajiri.
Tajiri. Na sio pesa iko na shida.
Ni yeye.
Ni yeye alikubali kuongozwa na pesa badala yeye aongoze
Pesa.
Pesa.
Aha.
Mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri,
Kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri,
Mazuri.
lakini Lazaro alipata mambo mabaya.
Lakini Lazaro alipata Mambo mabaya.
Lakini sasa anafarijiwa hapa, na wewe uko katika maumivu makuu.
Lakini sasa anafarijiwa Aha. Aha.
Mstari wa 26.
Aha.
Zaidi ya hayo, kati yetu na nyinyi huko kumewekwa shimo
Zaidi ya hayo, kati yetu na nyinyi huko kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka Aha.
kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huku kuja huko wasiweze, wala mtu yoyote.
Aha. Aha. Tuulizane, kwa nini kuliwekwa mpaka? Maana kuna mtu anaugua na atafika mahali sasa ajifiche asha wa mbinguni, Aruke akitaka kuvuka aende upande wa poa inaitwa paradiso.
Yes. Kabisa. Eh. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na kuna wengine bado wako upande wa paradiso, wangetamani, wangevutiwa na mapenzi.
Yes. Kabisa.
Ni vizuri ushikanishe.
Eh.
Yeye ako upande wa nini?
Wa paradiso.
Wa paradiso.
Yes.
Alafu akikaakaa anaona ex.
Yes.
Ex anaugua. Sasa ex anaita huyu.
Yes.
Na kama vile unajua mapenzi yako na nguvu, sasa huyu atarisk akitaka kuendea nani?
Yes. Ex.
Ndiposa anaambiwa tayari kuna shimo kubwa, hakuna mtu anaweza akavuka akwende kwa ng'ambo nyingine.
Yes. Oh, yes.
Aha.
Kumewekwa shimo kubwa ili wale wanaotaka kutoka huku kuja huko wasiweze, wala mtu yoyote asiweze kuvuka kutoka huko kuja huku.
Aha. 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 Aha.
Mstari 27.
Yes.
Akasema, basi na kuomba umtume Lazaro.
Aha. Basi Aha. Sikia, nitazame sasa. Mtu wa kiburi ni wa kiburi.
Yes.
Mtu wa kujipenda ni wa kujipenda.
Aha.
Mtu ambao hana utu hana utu. Sema amen.
Amen.
Alipojua mahali pamefika hapa sasa, anasema Lazaro afufuliwe.
Yes.
Lazaro atumwe pale, sio atumwe kwa kanisa ya CRJ, si atumwe kwa watu wa Catholic, atumwe
Yes. Yes. Yes.
Aha.
kwa watu wa familia yake.
Kabisa.
Sasa angalia mtu kujipenda.
Aha.
Lazaro atumwe aambie ndugu zake, na huko sio kuzeo, mtumbu dhambi.
Dhambi.
Je, neighbor au wengine wataambiwa na nani? Laiti angesema ya kwamba Lazaro atumwe, atangazia watu wa ulimwengu watubu, maana jehanamu kuna waka.
Yes. Ulimwengu wote. Amen.
Aha.
Akasema, basi na kuomba umtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu.
Aende wapi?
Nyumbani kwa baba yangu.
Nyumbani kwa baba yangu.
Sikia. Aha.
28. Maana ninaona ndugu watano.
Ninaona ndugu watano, ninao ndugu watano.
Ninao ndugu watano.
Aha.
Awaonye ili wasije nao.
Awaonye ili wasinje na wao wakafika Sikia.
Ili wasije nao wakafika mahali hapa.
Hana huruma na watu wa ulimwengu.
Yes.
Hana huruma na kanisa la Bwana.
Yes.
Alitamani ndugu zake wafikishiwe ujumbe, wao watubu, wasiugue
Yes. Yes.
Aha.
kwa moto mkali.
Kujipenda.
Wakati mwingine Roho wa Mungu anatujaribu kwa mambo mengi sana, ili ajue kile kiko ndani ya moyo wetu.
Oh yes. Kabisa. Yes.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mambo unayoyafanya na unayoyaongea, wakati mwingine Roho wa Mungu anakupima.
Yes. Kabisa.
Sema amen.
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 Roho wa Mungu Roho wa Mungu Roho wa Mungu anatupima.
Anakupima. Anatupima.
Wakati mwingine anakupima aone ya kwamba capacity yako ya kiroho imefika wapi. Aha.
Maana ninao ndugu watano, awaonye ili wasije nao wakafika mahali hapa pa mateso.
Aha. Aha. Aha.
29. Ibrahimu akamjibu, ndugu zako wana maandiko
Aha. Ndugu zako wako na nini?
Na maandiko.
Ndugu zako wako na maandiko Aha.
Yes.
ya Musa na manabii.
Ya Musa Tayari kuna manabii.
Yes.
Musa yuko pale, Biblia ya Musa iko pale.
Yes.
Tena kuna manabii wengine.
Amen.
Aha.
Wawasikilize.
Mhm.
30.
Aha.
Yule tajiri.
Kwanza fikisha hapo.
Amen.
Kodolea mwenzako macho, mwambie utajiri sio dalili ya kufika mbinguni.
Tajiri sio dalili ya kufika mbinguni.
Mwambie kuwa na mali nyingi sio dalili ya kufika mbinguni.
Kuwa na mali nyingi sio dalili ya kufika mbinguni.
Mungu anaweza akakuinua na akubariki.
Yes.
Lakini uwe wewe ndiye utakuwa wa kwanza kuugua kwa moto wa jehanamu. Sema amina.
Amen.
Na ukumbuke ya kwamba pia umasikini sio dalili ya kwamba wewe unaenda mbinguni.
In fact ya kwamba kuna wengine masikini watahukumiwa mara mbili.
Aha.
Maana hata maandiko inasema aliyekosa kufanyisha talanta kazi, Yesu baka alimtukana, alimuita mjinga.
Yes.
Mara ya kwanza Yesu akiita mtu mjinga, mjinga, na akasema anyang'anywe, mkubavu wewe. Hivyo kuna mtu masikini atahukumiwa mara ngapi?
Yes.
Mara mbili.
Jambo la kwanza, kwa matendo yako ndio imefanya ukuje hapa jehanamu. Ya pili, kwa sababu ya kukosa akili ndiposa watoto hawakusoma, haukuweka bidii, ndiposa watoto waliacha shule.
Ehe.
Maana mtoto umleavyo hivyo ndivyo.
Akuavyo.
Akuavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumesema unaweza kuwa na mali nyingi, na kuna watu nawaona wakiwa wamebarikiwa, hakuna mahali wameinamia miungu za Baali.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Hata hiyo gari ni ya kwa Mungu, hiyo mashamba ni ya kwa Mungu, lakini hawatafika mbinguni.
Eh. Yes. Eh.
Wakae vizuri hapa,
Yes.
Yes.
lakini mbinguni wataionea viusasa.
Hawaendi ngo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 7:21. Kuna watu Mungu amebariki,
Yes.
lakini kwa sababu mali yao hawajatoa kwa waganga, wanasema Mungu hawezi nibariki namna hii na ninyime uzima wa milele.
Yes. Mm-hmm. Yeah.
Mungu hawezi nipatia miaka mingi nikae hapa duniani nikose kufika mbinguni.
Yes.
Mungu hawezi akanipa maisha mazuri namna hii alafu mbinguni niende jehanamu.
Yes. Mm.
Mungu hawezi nijali, Mungu hawezi akaniepusha kwa magonjwa makali alafu aninyime uzima wa milele.
Yes. Mm.
Mungu anaweza akakujali, Mungu anaweza akakupa afya, Mungu anaweza akakupa mali, lakini mwisho wake ni kilio na mateso na moto
Machozi.
Yes.
wa milele. Watu wengi wanapima watu wa Mungu kwa baraka.
Oh yes.
Sema amen.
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 Na kuna mtu anajihukumu na anaona kama hatafika mbinguni, maana wakati mwingine analala njaa.
Aha.
Anasema kama Mungu anaweza akaninyima ugali ya kafagara, uga ya kafagara, ni uhai atanipatia, ni uzima. Kama Mungu anaweza akaninyima school fees watoto wangu wasiwe wajinga, ni uzima wa milele atanipatia. Kuna watu wanapima kwa mali ya kuonekana kwa macho. Kuna mtu masikini wa Mungu naye anajitahidi sana kufanya kazi lakini hana mafanikio.
Aha.
Halo?
Hello.
Watu wanasema ya kwamba ni kurogwa alirogwa, na atakuwa wa kwanza kuongoza ufalme.
Wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Sema amen.
Amen.
Kuna mwingine anaonekana kama hajaokoka, hata kwa kanisa anakaaga nyuma, hata utawahi muona akitoa ushuhuda. Lakini wale wanarukaruka hapa, wale wanarukaruka hapa wanatoa jasho mitungi mbili, watakuwa wa kwanza kuongoza katika moto wa jehanamu.
Jehanamu.
Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩare.
Nĩkĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩare gwaikio kwa ngoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na naona kama sasa ujumbe wangu ni wakati sasa umeanza.
Yes.
Amen.
Maana watumishi wengi na washirika wengi
Yes.
Oh yes.
na waumini wengi na manabii wengi
Yes.
Amen.
na waibaji wengi watakwenda jehanamu.
Mm-hmm.
Roho wa Mungu alipokuwa akinifundisha niliona manabii wanalia sana. Maana kuna watu Mungu anawatumia kwa sasa na hawatafika mbinguni.
Yes.
Hivyo usipime mtu wa Mungu kwa sababu ya miujiza. Usinipime kwa sababu ya miujiza ninayotenda.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maana wengine wamejibandika, wanajiitanisha na jina la Bwana.
Yes.
Ituthomei.
Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia Soma hau Gĩkũyũ. Sio wote waniitae Bwana Bwana watakaofika mbinguni.
Bwana Bwana. Amen.
Sema amina. Watu wangapi wameishi kwa kanisa, wamejifunganisha na dini, jina la Bwana Yesu wanalitaja mara nyingi sana, lakini watakuwa wa kwanza kwenda jehanamu.
Mm-hmm.
Maana Mungu anasema usitaje jina langu hivyo bure, na usitaje kwa mzaha.
Bure.
Aha.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo mũrango wa 7 mũhari wa 21.
Ti mũndũ wothe ũnjĩtaga Mwathani, Mwathani, ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
Kwanza fikisha hapo. Hivi usidanganywe na wale watu wako na ushuhuda mnono. Usidanganywe na wale watu wako na mavazi ya kutisha. Usidanganywe na wale wanajiitanisha na jina la Bwana. Watu wangapi wako ndani ya dini? Watu wangapi hata sasa hivi wako ndani ya nyumba ya Mungu, hata wengine wako hapa CRJ. Lakini majina yao hayataandikwa katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Sio wote wananiita Bwana Bwana watafika mbinguni.
Watakao.
Rudia tena Kiswahili.
Mstari wa 21. Si kila mtu aniitaye
Sio kila mtu. Hivyo ukiona watu 10 wanaotaja jina la Bwana na wakisema wameokoka, kuna uwezekano hata kusikosekane mmoja.
Yes. Aha.
Wewe jibadike tu, wewe kuwa na majina ya kutisha.
Yes.
Wacha hapa tukuite nabii, wacha tukuite dokta, wacha uitwe intercessor.
Yes.
Kabisa.
My God.
Maana watu wengi, matapeli wengi, magaidi wengi,
Yes.
Yes.
sema amina, wahuni wengi wamejibandika na kujiitanisha
Amina. Mm-hmm.
Yes.
Yes.
na jina la Bwana.
Kweli.
Ndani ya nyumba ya Mungu ndio kumejaa matapeli.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Yeah.
Wale watu wananyang'anya watu maploti na mashamba, wananyang'anya watu pesa, ni watu wanaojiitanisha na jina la Bwana hata kabla ya kuimbie
Yeah.
Yeah.
Yes.
na kutolea ushuhuda. Imetoka hapa mpaka Kariokor.
Kabisa.
Vile anaogopa Mungu, vile aliokolewa na Mungu
Mm.
Uh-huh.
the year 1928, na kutoka hiyo siku sijawahi teleza. Mimi nimeokoka naenda mbinguni. Yesu ametuma sauti yake.
Yes.
Kuna watu wanakumbushwa, sio wote waniitae Bwana watafika mbinguni.
Yes. Oh, yes.
Sio wote wako na ushuhuda watafika mbinguni.
That is true.
Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro
nĩkĩo
Gĩkĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo aikio kwa ngoma.
etĩkĩre nĩkĩo. Watu wengi wanajifunganisha na makanisa ili wakikufa wazikwe vizuri.
Ehe.
Je, baada ya kukufa? Je, baada ya kuzikwa na mapadri 10?
Uh-huh.
Baada ya kuzikwa na mafadha 10?
Yes.
Kutoka hapo unaenda wapi? Yesu anasema wakumbushwe, sio wote waniitao Bwana, sio wote wanarukaruka kama Masai, sio wote wako kwa praise and worship watafika.
Yes. What? Yeah. Yes. My God.
Katika ufalme wa Mungu.
Bwana.
Oh,
Aha.
Sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Atakayeingia
Katika
Katika ufalme wa
ufalme wa
ufalme wa
mbinguni.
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 nitazame hivyo, kumbe kuna ufalme, kumbe kuna ufalme wa mbinguni, kumbe kuna mahali tunapaswa kuingia,
Yes. Amen.
Yes.
Yes.
kumbe kuna mahali tumegojewa.
Amen.
Tigiza mwenzako muulize, je, utafika mbinguni?
Je, utafika mbinguni?
Ugogaoga muulize, je, wewe utafika mbinguni?
Je, wewe utafika mbinguni? Oh my God.
Hii ajijibu yeye mwenyewe. Aha.
Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Aha. Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba, sio mapenzi ya wanadamu, sio mapenzi ya kanisa, hapana, sio mapenzi ya mchungaji.
Yeah. No. Oh yes.
Yeye atendaye
Penzi ya Baba.
Mapenzi ya Mungu.
mapenzi ya Mungu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Wengi wanafuata dini, ndiposa wanasema kwetu hatufanyagi hivi,
Yeah.
Yes.
kwetu tunafanyaga hivi.
Hivi.
Aha.
Yaani ni mchungaji na bado aliweka sheria ingine, karibu atengeneze 7 commandment,
Kabisa.
Aha.
maana ya Mungu ni 10.
Ni 10.
Halo?
Hello.
Ya, wanaogopa mchungaji na sheria aliyeweka.
Yes.
Maandiko iongelei sio kwa mwenye anafanya mapenzi ya mchungaji asikosee kanisa yao.
No, no, no.
Oh yes.
Wengine wanaogopa ili wasisimamishwe kwa kanisa.
Aha.
Yes.
Je, mapenzi ya Mungu?
Uh-huh.
Na mapenzi ya Mungu haionekani na wanadamu. Wewe ndio unajua, wewe na Mungu wako.
Amen.
Hii ya kujionyeshana ni fake.
Aha.
Hata sio lazima utuambie umeokoka.
Yes.
Kama unajua umeokoka.
Umeokoka.
Amen.
Hii ya kufanya hapa mbele ya watu ushuhuda mwingi
Yes.
Aha.
Uh-huh.
ya kuonyeshana hata na huko. Sema amen.
Amen.
Ndiposa unaona sasa matendo mengi yale yanafanywa hapa duniani sio ya Mungu, ni ya watu.
Yes. Mm.
Sisi kanisa la CRJ, Mungu akituguza tukasaidie wajane na uga, tunafuatana na watu wetu 10 wa kamera.
Yes. Eh. Oh yes. Uh-huh.
Tuende, alafu sisi tunasimama hapo kwa kamera na uga ya Kavagara. Watu wote dunia yote mzima ione matendo ambayo tumefanya.
Ione. Ehe.
Hiyo ni unafiki.
That is true.
Hapo hakuna Mungu.
Oh yes.
Mm-hmm.
Ati ya kwamba huyu ni mchungaji, lakini akipata huyu mahali akiwa amepigwa na wakora,
Eh. Eh. Eh.
Yes.
kabla hata ampe maji ya kupaguza damu,
Mm.
Yes.
kamera ziakishwe.
Ziakishwe zote. Ziakishwe zote.
Kamera ziakishwe, na huyu anaweza kuhojiwa habari yako.
Ehe.
Huku Limuru ndio kwenyu.
Mhm.
Hapa nje unarara, umelala kwa muda mgani?
Eh.
Na je, uko na wazazi?
Eh.
Alafu akionekana anachoma, kwanza hii inaondolewa. Useme wewe ni mjane, wewe ni yatima.
Eh.
Yes.
Ehe.
Alafu microphone tena inaletwa.
Inarudishwa.
Wakenya wote waone yale.
Waone anatendewa.
Rudi hapo kwa matendo.
Mm.
Sio kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi.
Aha. Aha. Yeye
Mapenzi ya Mungu.
afanyaye mapenzi ya Mungu.
Yes.
Mapenzi ya Mungu sio kufurahisha Wakenya, sio kufurahisha kanisa, sio kufurahisha serikali na Wakristo.
Yeah. Hey. Yeah. Amen.
Oh yes.
Yes. Oh my God.
Nitazame.
Preacher.
Amen.
Ndiposa maandiko inasema mkono huu usijulishe mkono mwenzake
Usijulishe mwenzi. Oh yes.
Tena hapana.
kile umetenda.
Oh yes.
Lakini leo
Mm.
Mm.
ni siri gani?
Mm. Hamna.
Siri gani?
Hakuna.
Siri gani?
Mm.
Hakuna
Mambo yote imewekwa kwa mitandao.
Aha.
yote
Hii koti nikisaidia mtu inazumiwa vizuri, watu wa kamera, ili watu waone vile bishop wako na moyo wa utu.
waone.
Mm.
Mm.
Ameona mtu ananyeshewa.
Aha.
Akamjengea.
Hebu nitazame sasa, huyu mtu ananyeshewa na tunataka kumsaidia.
Eh.
Kabla tufungue kamera na masimu, tulikuwa tunafikiria nini?
Mm.
Ni sifa gani hiyo tunatafuta?
Tunatafuta.
Matendo gani hayo tunatafuta?
Eh.
Aha.
Kabla kutafuta mpaka mavuli ili kamera isinyeshewe.
Mm.
Mhm.
Alafu mtu wa kamera kwanza anamulika viatu, anaona huyo mtu amekuliwa mpaka na jiga.
Kabisa.
Kamera inapandishwa vizuri, huyo mtu vile amenyeshewa, amerarukiwa, masikini wa Mungu.
Nguo vile amerarukiwa. Mm. Mm.
Alafu mpaka huyo anamhoji karibu aliye, anasema ya kwamba tazameni hapa wa Kenya, angalieni vile huyu ni mtu, ili wengine waguzwe.
Mm.
Alafu namba inawekwa hapo.
Yes.
Mtu kuchagiwa sio shida na siwezi nikapigana nayo.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini usitafute sifa na mjane.
Na mchana.
Yes.
Oh yes.
Usitengeneze jina lako na kiwete na masikini wa
Eh.
Yes.
Mungu.
Yeah.
Maana maandiko inasema
Yeah.
Amen.
wale watakaofika mbinguni ni
Yes.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
wale watendao
Yes.
kulingana na mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
Hata tukienda jela sio lazima tubebe watu wote na kamera.
Aha.
Oh yes.
Kwani lazima watu waone?
Mm-mm.
La hasha.
Sema amen.
Hey.
Amen.
Magapi wewe umesaidiana na hakuna kuonyeshana?
Mm-hmm.
Sema amen.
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 Sasa angalia ni jambo gani hili.
Yes.
Mtu kama huyu ameokotwa mahali kuja chairman.
Uh-huh.
Alafu watu wao within 2 hours huyu ni anatuled kwa social media.
Yes. Eh. Mm.
Akiitwa mjane, na hata hii alama alikuwa anataka kuuliwa na bibi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu hii ni kisu. Kai kai kai. Hebu kaa hivi kamera ione. Hii ni kisu. Watu wanaona ndugu yao anatuled.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Hapo tumesaidia ama tumefunja huyu moyo.
Tumemvunja moyo.
Kuvunja moyo
Sasa kutoka hapo kila mahali popote akienda, watu wanaona
Mm.
ndio ule
aliyechagiwa,
Mm.
aliyechangia.
aliyeokotwa.
Oh God.
Tazama mama ya huyu akiona akipelekewa na mtu hapo kwa plot, angalia kijana yako hata amenunuliwa viatu.
Ona. Ajiwezi.
Hiyo yote sio mbaya, lakini kile umekitenda
Mm.
Oh yes.
Yes.
wacha iwe siri yako na Mungu wako.
Amen.
Amen.
Kama ni mapenzi ya Mungu, kama basi ni huruma, kama ni Mungu unafanyia kazi,
Yes. Amina. Oh yes.
Ndio.
mkono huu usijulishe mkono mwenzake
Usijulishe. Amen.
Amina.
kile umefanya.
Oh yes.
Eh. Hallelujah.
Lakini leo hata tukijua hapa kuna mtu hana shida ya rent,
Yes.
Mm.
tunamchangia watu wote waone vile
Mm.
Tumemchangia vile amejishindwa mwenyewe.
ameshindwa, ule yele meto. Huyo mtu anakuwa baka na aibu. Sema amen.
Amen.
Anakuwa na nini?
Aibu ya
Aibu.
Anakuwa na aibu.
kutokea mbele ya watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Raiti ya kwamba hata ni sisi tu tumemsaidia, maana nekore ihureta hithekaga.
Yes. Kuna ujauzito ufichiki.
Lakini mpaka kamera inapaguzwa na hapa nyuma, vile mnajua simu ya kamera inapaguzwa ili ione vizuri.
Yes. Ionyeshe vizuri.
Rudi hapo kwa Matendo.
Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye
Aha. Afanyaye,
Mapenzi
mapenzi
sio mapenzi ya watu, afanyaye mapenzi
ya Baba yangu aliye mbinguni.
ya Baba yangu aliye Kuna watu wako hapa na hakuna kitu unaweza kusaidia, na akikusaidia nayo utatured.
mbinguni. Kabisa.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Akikusaidia na hata mavazi itatured. Wacha akupatie unga siku mbili, uone ikijaa huku, hata unakuraga kwake.
Kabisa.
Na ni siku ngapi?
Mbili.
Moja tu.
Wacha akulipie nyumba mwezi moja, itafikia mpaka mama yako.
Kweli.
Ule maisha yako imekuwa magumu, hata nyumba unalipiwa na watu.
Haezi jilipia kabisa.
Mama yako anashindwa, tojire mwana wakwa.
Kwani mwanangu ana ni mlemavu.
Na hata hajakulipia yote, amekuongezea 2,000.
Aha.
Lakini atatangazia watu wote ni yeye.
Amekulipia nyumba.
Ni yeye.
Ameshakulipia.
Yeye amekushughulikia.
22. Wengi wataniambia siku ile,
Sikia, sikia sasa hapa, tega sikio vizuri. Wengi wataniambia hiyo siku, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina
Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako?
Kwa jina lako.
lako. Yesu atawaambia haina shida. Hapa ndio nataka unielewe vizuri. Mungu anaweza akatumia mtu kama nabii na akose kufika mbinguni.
Kabisa. Ehe.
Kai.
Sio wote tunatabiri tutafika mbinguni.
Oh yes.
Hapana.
Sio wote tunatabiri.
Nafika mbinguni.
Utafika mbinguni.
Wakati huo watamwambia we watakaposikia jina lao halijatajwa, we Bwana Yesu, ni mimi.
Yes. Yes.
Ni mimi nilitabiri.
Kumbuka.
Na kwa unabii zote, utabiri wote nimewahi tabiri. Utabiri wote na unabii ulitimia.
Yes.
Watajaribu kumwambia kwa nini jina langu halijaandikwa kwa kitabu cha uzima?
Haijaonekana
Watajaribu kumwambia nilitabiri
kwa jina lako.
Kwa jina lako.
Hivyo sio manabii wote wataona ufalme wa Mungu.
Watauona ufalme wa mbinguni. Yes.
Sio manabii wote watafika mbinguni.
Oh yes.
Ha.
Usidanganyiriwe na unabii.
Danganyike.
That is true.
Oh yes.
Halo.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Wengi nitazame.
Amen.
Mungu anaweza akakutumia kufanya mambo mengi.
Aha.
Kabisa.
Lakini Wakristiano wengi, wachungaji wengi,
Aha.
Yes.
Yes.
waimbaji wengi wanatumika kama punda.
Kweli.
Kabisa.
Nimesema nini?
Punda.
Wanatumika kama punda.
Kama punda.
Wanatumika
Kama punda.
Punda. Punda.
kama punda. Watatumika kama punda. Sio kwa sababu Mungu alitumia punda kunena na Balaam na Balak, sio kumaanisha punda tutaipata mbinguni.
Hey.
Aha.
Ukiambia punda nisongee kidogo, punda haitafika. Na punda ilitumika.
Yes.
Sio kwa sababu punda ilibeba mwana wa Mungu tutaipata ikiwa imeongoza kwa ufalme.
Yes.
Halo?
Hello.
Hello.
Kuna mwenzako mwambie Mungu anaweza kutumia kama punda.
Mungu anaweza kutumia kama punda.
Mungu anaweza kutumia kama punda na ukose kuona
Punda. Oh.
Ufalme wa
Ufalme wa
Ufalme wa
mbinguni.
mbinguni.
Sema amen.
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 Na unaona hata wachungaji wengi
Aha.
Yeah.
Mungu anawatumia kama
Punda.
Punda.
punda, afikishe unabii na ujumbe wake.
Kabisa.
Lakini mbinguni
Haoni.
Hataingia.
halo, na ndiposa unaona kwamba ni wachungaji wakihubiri, lakini wakitoka na ile mlango ni mbwa mwitu, ni chui, ni wadanganyi, ni matapeli.
Yes. Ni mbwa mwitu. Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Lakini hapa naweza akavaa mavazi ya kutisha kama ile yangu, gown, watu wamuogope, na aitwe jina mpaka doctor, wanaitwa Doctor Bishop.
Daktari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hey, wengi watamwambia mwenye alikuwa anaandika ni kama alisahau.
Yes.
Watakapokuwa wametega sikio majina ya kiitano, wataambia Bwana, nilitabiri na yale yote nilitabiri yalitimia.
Yes. Yeah. Yeah. Yametimia. Hey.
Napaswa kuwa hata na bodyguard hapa mbinguni.
Kabisa.
Aha.
Lakini Yesu atawaambia
Siwajui.
Ndoka siku.
kutabiri mlitabiri na unabii ukatimia,
Yes.
Kweli.
Yes.
lakini majina yenu hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Haya. Yeah.
Ndio.
Siku hiyo wengi watalia, wengi watalia,
Amen. Kabisa na kusaga meno.
Oh.
watalia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengi watalia.
Yes.
Atakapoona ni kama basi mwenye kuandika
Mm.
Amekosea.
amekosea, hajaandika jina lao.
Alisahau.
Mm.
Halo?
Hello.
Hello.
Oi. Hivyo kuna manabii wanatabiri na unabii unatimia, lakini uzima wa milele haujaandikwa kwa sehemu yetu.
Kabisa. Yes.
My Jesus.
Jambo la huzuni sana.
Mm.
Hauzunisha.
Wachungaji wengine Mungu amewapa kazi ya kulisha kondoo, lakini kondoo zitafika mbinguni,
Yes. Mm.
Mm.
lakini wao hawatafika.
Wabaki.
Yes.
Maana walihubiri maji, lakini wao walikunywa divai.
Oh yes.
Uh-huh.
Vile walitangazia kanisa hivyo sio hivyo walifanya.
Aha.
Kile walihubiri sio kile walifanya.
Sicho walichofanya.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi kondoo zitaambiwa ziingie, na wachungaji watasema kwa kazi kubwa niliyofanya.
Yes. Kubwa sana.
Lakini Bwana atawaambia mlifanya kwa maringo, ulifanya kwa kiburi, ndiposa jina lako bado halijaandikwa.
Kwa kiburi. Yes. Kwa kitabu cha uzima.
Wengi ni waimbaji wanaruka ruka hapa mpaka wanaambia kanisa ruka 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 ruka, wewe
Mm-hmm.
Ruka.
turukishe tu.
Kabisa.
Je, utafika mbinguni?
Aha.
Mm-hmm.
Preacher.
Eh?
Mm.
Eh.
Yes.
Mpaka kanisa imekuwa ni kama mazoezi, ruka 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 ruka
Mm.
Ruka.
ruka ruka, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ruka.
Wewe ni wetu wa uzima
Wa milele.
Wa milele.
Je, utafika mbinguni?
Aha.
Preacher.
Wachungaji tujiulize pamoja na waimbaji.
Yes.
Yes.
Hata wewe Deno,
Mm.
Mm.
ujue kama unatumika kama punda.
Mm-hmm.
Oh God.
Maana maandiko inasema punda iliyobeba Yesu, gai iliyobeba Yesu siku ya kwanza
Aha.
Yes.
Yes.
ikaibiwa, ikaibiwa. Punda ikasema hii, kwani nilikuwa nimebeba nani?
Hosana. Nani?
Baada ya siku mbili ikajipitishia hapo, ikifikiria itaibiwa na itadikiwe maleso.
Akarudi hapo hapo tena.
Zile bokora ilikula, hata sikuandikwa ni ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah.
Halo, tuulizane swali.
Hello.
Yes.
Sio kwa sababu Mungu alitumia kunguru kupeleka nyama na mkate kwa nabii, sio kumaanisha kunguru itafika mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Hapana.
Bwana anaweza akakutumia kama kunguru na ukose kufika mbinguni.
Yes.
Kabisa.
Oh Jesus.
Halo,
Hello.
Hello.
rudia hapo tena.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu?
Bwana Bwana.
Kwa jina Mungu na atusaidie.
Lako.
Yes.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ukumbuke kwamba jina la Yesu liko na nguvu na mamlaka linalotajwa na mtu mwenye imani.
Yes. Na uwezo. Yes.
Nitazame.
Amen.
Hivyo kuna gaidi yenye imani, hata kabla iende ikaibe,
Kabisa.
Aha.
Inaamini.
inajiamini na inasema round hii fomu imejiweka, na kwa imani ya huyo tapeli anafaulu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ndiposa unapata ya kwamba wengine ili jina la Bwana lisiaibike, wakiamuru pepo kwa jina la Yesu, pepo inaondoka.
Ehe. Wanaondoka. Kabisa.
Nitazame.
Mm.
Oi. Tukiona pepo imeondoka, tunasahau na kutubu dhambi, tunasahau na kurudi kwa njia ya Mungu.
My God.
Tunaanza kuona inatosha. Hata tukifanya usherati na mapepo yanatii, sio shida.
Sio shida. Ehe. Shida.
Hata tukiwa wazinzi na bado demon zinaenda, sio shida.
Yes.
Wengi watalia, kilio itasikika.
Yeah.
Kabisa.
Oh Jesus.
Tulitoa pepo.
Kwa jina lako
Kwa nini jina letu? Kulia mwenzako muulize, umeitwa ama unatumika kama punda?
umeitwa
Umeitwa ama unatumika kama punda?
Domo ulie, wewe umeitwa ama unatumika kama punda?
Unaitwa ama umetumika kama punda?
Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na watu wengine bado katika ufalme wa Mungu, wao wanatumika kama nyoka.
Yes.
Yeah.
Kabisa.
Oh yes. Sio kwa sababu nyoka ilitumika.
Yes.
Nyoka haikumwaibisha nabii wa Mungu.
Yes.
Maana maandiko inasema nayo fimbo ya Haroni ikawa nyoka kubwa na ikameza
Yes. Oh yes.
Zile zingine.
Zile zingine za Farao.
nyoka za
Farao.
Farao.
kanisa. Nitazame sasa, mbinguni tutapata nyoka zimepanga laini.
Mhm.
Mm-hmm.
Hapana.
Nyoka iliyotumika itafika mbinguni.
Allah hasha.
Nyoka iliyomeza tunyoka twa waganga itafika mbinguni.
La hasha.
Hapana.
Itafika mbinguni.
Ah.
Tikiza mwenzako muulize, umeitwa ama wewe unatumika kama nyoka?
Umeitwa ama unatumika kama nyoka?
Na ukiona mtu ambao haongei muulize habari yako nyoka. Mwingine muulize habari yako punda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tena pastor.
Wengi wataniambia, hatukutoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako
Ati watasema walitoa nini? Aha. Aha.
Ukatoa pepo.
kutoa pepo wachafu
Kutoa
Pepo wachafu.
Pepo wachafu.
Aha.
na kufanya miujiza mingi.
Miujiza.
Na kufanya miujiza mingi. Usipime watu wa Mungu na miujiza. Usitupime na miujiza.
Yeah.
Tunaweza tukatenda mambo makubwa.
Kabisa. Yeah.
Waganga wa Farao, maana walitenda miujiza, wameitwa na Mungu.
Walitenda. Yeah.
La hasha.
Bwana tusaidie.
Amen.
Sana sana sisi tunafurika makanisa ya miujiza.
Oh yes.
Kabisa.
Na kama umeletwa hapa na muujiza, Mungu akusaidie.
Oh yes.
Maana wewe umeitwa kwa sababu ya mkate.
Ya mkate tu.
Kama hujanifuata kwa sababu ya uzima wa milele,
Yes.
Amen.
tayari umepotea njia.
Kabisa.
Umepotea njia.
Njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana wengi wanafikiria Mungu yuko pale kwa sababu ya miujiza ya kutiza.
Yes.
Aha.
Maana maandiko inasema walifanya miujiza nyingi
Yeah.
Yes.
kwa jina la Bwana Yesu, watamwambia Rabi.
Oh. Yeah.
Viwete walitembea. Viwete
Walitembea.
Walitembea.
walitembea. Hata uliza kanisa ni watu wangapi tuliponya, lakini kumbe hata wakifanya hayo yote majina yao hayakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yes. Yeah. Ni bure. Hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Wa milele.
Na kitu cha kwanza na cha mwisho kitafanya jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele
Yes.
Amen.
ni utakapoanzia kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kanisa unakuja kwa sababu ya Mungu ama kwa sababu yangu?
Aha.
Wengi wanakuja kwa sababu yangu, ndiposa wanakuja saa 6.
Kabisa.
Wanasema hii ndio gedhaa ya nabii kusimama.
Yes.
Hata wengi nawapita kwa barabara.
Ehe.
Mtu hana shida hata amesimama kwa kibanda akule madizi kwanza. Kaka ndema na toro kutulirekererio 10.
Huko tutaachiwa saa 10.
Tu akiona gari yangu karibu avunjike.
Kabisa.
Hiyo ni njia moja ya kusema ufau hadi mbinguni.
Aha.
Haufiki. Haufiki. Sasa tulikuwa na harambee, kama ulitoa ili nikuone, hiyo ni saini moja ya kujua haufiki mbinguni, hauendi.
Kabisa.
Eli mwenye alinipatia 20 bob, kiwe imetoka ndani ya moyo wake.
Amen.
Ndani ya moyo.
Hallelujah.
Na akasema hii si inunue mshumari, si
Amen. Yes.
Oh yes.
nyumba ya Bwana ijengwe,
Oh yes.
Amen.
kuliko mwenye alikuja na kiburi na ajionyeshane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanapima zile kanisa ziko na Mungu kwa sababu ya miujiza. Rudi hapo kwa miujiza.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo wachafu
Bwana, Kutoa pepo
Wachafu.
na kufanya miujiza mingi.
na kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitakapowaambia wazi,
Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua.
sikuwajua kamwe.
Hata kama haya yote mulifanya kama buroka, maana majina yenyu
Yes. Yes. Hayajaandikwa.
Halo?
Halo.
Hello.
Ndiposa kwa kanisa kuna mtu anakuja tu ili akuje.
Aje.
Ili aje tu. Wakati wa jua ni the same, wakati wa baridi ni the same. Anakuja tu akuje. Akuje tu. Na akikuja hakikisha amenisalimia ili nijue alikuwa. Sema amen.
Amen.
Na siku hizi mmejaa, mmefurika mpaka nyuma. Hivyo labda nijue wale hawakukuja kwa njia ya unabii na kiroho.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Maana ni wengi mũrĩ aingĩ ũguo no njage kũmũmenya na mwĩrĩ inyuothe.
Naweza kosa kuwajua na mwili wote.
So mwenye amekuja na hakikisha amenisalimia ili nijue na nigundue alikuwa.
Ehe. Yuko.
Hiyo ni saini moja ya kusema huendi mbinguni.
Yes.
Hauendi.
Hakuna mahali.
Mwambie hauendi.
Hauendi.
Kama unakujaga kanisa wakati iko nusu service, mkodole macho mwambie hauendi mbinguni.
Yes.
Hawendi.
Mwambie hauendi.
Hawendi.
Kama unakujaga kanisa saa 5 saa 6, mwambie hauendi mbinguni.
Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ we.
Mwambie mbinguni kuona ni ng'o.
Yes.
Mbinguni koyana ni ng'o.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengi watalia watamwambia mwana wa Mungu, tulifanya mambo yote kwa jina lako.
Yes.
Tazama vipofu walioona.
Waliona siwajui.
Lakini atawaambia mimi Lekia hau.
Sikuwajua kamwe.
Sikuwajua kamwe.
Ondokeni kwangu.
Ondokeni kwangu
nyinyi watenda waovu.
Nyinyi
watenda dhambi.
Watenda nini?
Waovu.
Hivyo hata wakitenda miujiza bado walikuwa Waovu.
waovu.
Hata waking'oa pepo bado walikuwa Kodolea mwenzako macho, mwambie tubu dhambi.
waovu.
Tubu dhambi.
Mwambie tubu dhambi.
Tubu dhambi.
Na utafika mbinguni.
Utafika mbinguni.
Mwambie tenda yaliyo mapenzi ya Bwana.
Tenda yaliyo mapenzi ya Bwana.
Na utafika Utafika mbinguni.
Na utafika mbinguni.
Amen.
Na tusikubali kuongozwa. Tufike kiwango ya kutaka kuhubiriwa vile tunafanya nini?
Tunataka.
Vile tunataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tunataka sisi ni wa kwanza karibu tuvuje viti.
Kabisa.
Hata neno likimalizika, wewe ni wa kwanza kupokea hilo neno. Lakini ya leo sioni ukibariki. Sioni ukikuja hapa. Thoma Gikuyu. Nisomewe Julius, harakisha twende.
Ibuku rĩa Mathayo mũrango 6 mũhari wa 21. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa Awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. 22. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩmakanjũria, Mwathani, mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩmakanjũria, Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩĩtwa rĩaku, ona tũkĩingata ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩĩtwa rĩaku?
Ngai marotuteithia ma.
Amen.
Ngai arotuiguĩra tha.
Mungu aturehemu.
Na muno arĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie muoyo.
Zaidi wale mioyo yao inapenda uzima.
Tusiwe wakati mwingi kazi mingi tunayofanya kwa Mungu ni ya bure.
Yes.
Mungu na atusaidie na atuonee huruma.
Amina.
Wale sana sana tunatamani kumuraki Bwana Yesu.
Oh yes.
Hebu sikia vile atawajibu. Na vile wanasema ya kwamba na vile tulifanya kazi nyingi.
Kazi nyingi.
Naye atawaambia ondokeni hapo, mfuge hiyo kitu inakaa mdomo na mtoke hapa. Hilo ni jambo la uchungu sana. Watakapowaambia oya imiligo yanyu mwehere haha. Na vile wanamwambia na vile tulitenda kazi nyingi. Uguo twarutire wira muingi ma.
Vile tulitenda kazi nyingi.
Kumbe hiyo yote walitenda hata kama ni nyingi, walitenda wakiwa waovu. Sema amen.
Amen.
Hesabu 22:28.
Kitabu ni cha Hesabu mlango 22 mstari ni 28. Kisha Bwana akakifungua kinywa cha punda.
Kinywa Woi, unaweza kuwa mstari wa kwanza kwa kanisa, wewe ndio unatupa laini.
cha punda.
Kila wakati wewe ndio unatupa laini ya Livonita. Na kanisa mzima inanyamaza isikie laini ya nabii. Lakini utumike tu, utoe laini tu, lakini wewe ndio utakuwa asha wa shetani. Maana hapa tunaona Mungu anaingia ndani ya punda, malaika anaingia ndani ya punda. Soma.
Kisha Bwana akakifungua kinywa cha punda, akamwambia Balaamu.
Akamwambia Hivyo Mungu alinena ndani ya nini?
Balaamu.
Ya punda.
Hivyo Mungu alitumia
punda.
Nimekutendea nini?
Nimekutendea nini?
Kinachokufanya
Kinachokufanya Unipige mara tatu.
unipige mara hizi tatu. 29. Balaamu akamjibu punda.
Balaamu akamjibu punda. Hata kwanza haogopi, maana hajawahi ona punda wake Kiongea.
kiongea.
Umenifanya mjinga.
Umenifanya mjinga.
Kama ningelikuwa na upanga.
Sikia sasa wanabishana na nani?
Punda.
Na punda.
Kama ningelikuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi.
Ningekuua
sasa hivi.
30. Punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako?
Mimi je, mimi sio punda wako
mwenyewe ambaye umenipenda siku zote,
ambao umenipenda siku zote Hadi leo.
hadi leo? Nimekuwa na tabia ya kufanyia hivi?
Je, nimewahi kuwa na tabia kama ya leo?
Akajibu, hapana.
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 31. Kisha Bwana akafungua macho ya Balaamu, naye akamuona malaika wa Bwana amesimama barabarani akiwa ameufuta upanga wake. Balaamu akainama akaanguka kifudifudi. Mstari ni 12. Malaika wa Bwana akamuuliza Balaamu,
Malaika wa Bwana akamuuliza Balaamu, kwa nini Kwa nini umepiga punda wako Mara tatu?
kwa nini umempiga punda wako mara tatu? Hizi nimekuja kukuzuia kwa sababu njia yako imepotoka mbele yangu. Mstari ni 33.
Atafikisha hapo. Kanisa la Bwana.
Amen.
Na wale wanapenda sana kutufuata kwa mitandao.
Yes.
Oh yes.
Wewe unayetuona pale TikTok na wewe unayetufuatilia pale YouTube.
Yes.
Je, wewe kwa Mungu unatumika kama nani? Wewe ni punda. Wewe ni jiwa aliyeshuka akapaa kwa mabega ya Bwana Yesu. Je, mbinguni tutapata huyo jiwa? Tutampata mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona Mungu akiwa ameingia ndani ya punda.
Yes.
Kwa nini alitumia punda? Sasa punda ni yeye anatoa unabii.
Yes.
Punda aliona malaika. Ndiposa akasimama.
Yes.
Huyu anajaribu kumpiga lakini punda haendi. Maana punda aliona malaika akiwa ameinua upanga.
Yes.
Punda akasema hapa
sitoki.
Hivyo ni kumaanisha Balaamu na punda, nani aliona malaika wa kwanza?
Punda aliona malaika.
Punda aliona malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka punda ikafika kiwango ikaongea.
Yes.
Kamuuliza, je, jamani hauoni? Sijawahi kuwa na tabia kama hii. Kwani hauna akili? Kwa nini? Usijiulize. Mbona bado unanitandika na kunilazimisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndio maandiko inasema, naye Mungu akamfungua Balaamu, akaona malaika. Akamuuliza, isipokuwa ni punda, tayari wewe ningekuwa nimekuua. Na yeye alikuwa ameambia punda namna gani? Kama ningekuwa na upanga
ningekuua leo.
Ningekuua leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba sana.
Amen.
Omba sana.
Yes.
Amen.
Usijifiche kwa kanisa na tabia zako ni bofu.
Yes.
Kuwa mtu wa kutubu dhambi.
Amina.
Usikuwe Mkristiano tapeli na gaidi.
Yes.
Usiwe mtu unajibandika, unajiitanisha na jina la Bwana.
Yes.
Na wewe ni kahaba mkali.
Oh, yes.
Tubu dhambi.
Amen.
Tubu dhambi.
Amen.
Kama unatamani kufika mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Sio kumaanisha kwa sababu umetuongoza na wimbo hapa mpaka tumejazwa na Roho. Ati tayari wewe ulikuwa kwa laini ya mbinguni. Ndiposa sasa wewe ndio umetumika na nyimbo. Unaweza ukatumika kutupatia nyimbo za kuabudu.
Yes.
Upate wote tumelala chini. Sio kumaanisha umechaguliwa kufika mbinguni. Unaweza kuwa wewe ndio utafagia kwa shetani.
kabisa
Kwa sababu kumbuka kuja hapa John. Mungu anapokupatia kipawa, Mungu hawezi akakunyang'anya.
Yes. Akakunyang'anya.
Halo?
Halo.
Hivyo manabii bado hata wanatabiri hata wakiwa kwa roji.
Kabisa.
Anatoka hapo anasema na kwa nini ninaona? Anaambia huyo na bado anaona. Lakini sio kumaanisha utafika mbinguni. Sio kumaanisha. Na ndiposa hapo kuna mahali tumeona wakilia watu wakubwa manabii waliojulikana dunia mzima kwa kufanya miujiza ya kutisha.
Kabisa.
Wanaambia Mungu, wangapi tuliponya? Na wale waliponywa hata tayari wameingia mbinguni. Wale waliponywa Waliingia
wako mbinguni.
mbinguni.
Na wale waliwaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akakutumia na mwishowe akuteketeze.
Oh Jesus.
Kama basi utatumika ukiwa wewe sio mwaminifu na sio mwenye haki. Ukiwa umewahi jazwa na kipawa cha dimi. Halo? Na nikueleza hivi. Hata Yesu anamhudumia mwanamke maraya.
Yes.
Kumbe laini ya mtu inaweza ikashuka hata akiwa ametoka roji.
Kabisa.
Na hata hajaoga, laini ishuke. Maana Yesu alimwambia, na wewe umekuwa na waume wangapi?
Watano.
Sema amen.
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 Na Yesu akamwambia hata mwenye umeacha kwa nyumbani sio wako.
Si wako.
Mama akasema ngai, na hata sikuwa nimeoga. Sasa laini nani huyu ananiona baka? Halo?
Hello.
Yesu anamwambia kwa sababu umeongea ukweli.
Yes.
Laiti ungejua nikupe maji ambao hautapata kiu tena.
Kiu tena. Amen.
Tunaona mwanamke malaya akikimbia sana, aende akawaambia watu kucheni, muone mtu ambaye amenieleza mambo yangu yote.
Yes. Yeah. Habari yangu yote. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes. Unajua wengi ni watenda dhambi.
Yes.
Mtu ni malaya, ni tapeli, na anapotukuja kwa huduma mimi bado namhudumia.
Kabisa.
Maana sio kazi yangu tu nimulike hiyo ya umalaya. Mimi nahudumia laini ambayo imeshuka. Huyo mtu anafikiria hajaona kai.
Hajaona.
Hajaona. Sasa hata nikiona inisaidie na nini?
Aha.
Kwangu inisaidie na nini? Mambo ni yako. Either uwe moto
Au baridi.
Really?
kama sio hivyo atakutema kama makamasi.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Yes. Wengine tu anakuja kujaribu roho wa Mungu. Nione kama ako na mume wa wenyewe. Sasa hiyo inihusu na sio mimi umechukua. Ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni jambo lingine.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Sio lazima nishinde nikikumulika tu uko na hey. Mimi nena na kule kile Mungu ameweka. Na niĩ nditungataga mũndũ nĩgetha ndĩmũkenie.
Sihudumii mtu ili nimfurahishe.
Na ukumbuke ya kwamba shetani anafanya kazi kwa njia kubwa.
Kabisa.
Kuna mtu ako ndani ya Mungu na kuna mtu ako ndani ya kanisa, lakini yeye ni mtenda dhambi.
Yes. Kabisa.
Na anajua mimi ni nabii na hakuna wakati laini yake ya dhambi itashuka. Sema amen.
Amen.
Ni shetani bado anaongeza kuni katika jiko lake. Nasema kama ni nabii na hajaona hata nimelala kwa mume wa mtu.
Aje.
Hivyo ni kumaanisha hiyo laini haijakasirisha Mungu. Ingekuwa imekasirisha Mungu angeona. Mungu hana shida kwa sababu sio Mikaeli umechukua. Mikaeli bado anafanya kazi.
Oh yes.
Gabrieli bado
Anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Bado anafanya kazi. Sema amen.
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 Maana wengine wameishi kuvuta kofia.
Kabisa.
Hiyo laini isionwe. Sasa hata nikikwambia simama, kwa nini umefanya hivyo? Mimi kwangu inisaidie, kwa Mungu imsaidie na nini?
Hakuna.
Na diposa ngethie kurekia.
Nikienda kumalizia.
Na Ibrahimu akamwambia, kunayo kitabu ya Musa.
Yes. Amen.
Ya pili kuna manabii.
Amen.
Kama hawawezi wakasikia manabii waliotumwa.
Ndio.
Amen.
Yes.
Hata tukifufua mtu kutoka kwa wafu, hawawezi
Yes.
Msikie.
Wakamsikia.
Tondu ngũkũ ya gũkua ndũrĩkie ngũkũ ya gũkua
Nayo.
Kuku akufa atakufa tu.
ona ĩngĩringĩrio kĩruma ona ĩheo kĩ ya gũkua nĩ ya gwĩka atĩa?
Hata apatiwe nini? Hata ipewe nini? Ya kukufa itakufa tu.
Ni agukwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ngũkũ ĩngĩarwarire kĩhuruto wone yainamia mũtwe ũguo
Kwetu ungeona kuku akigonjeka ameinamisha kichwa.
nĩ eragwo ĩno no ngĩmĩhe kĩ?
Hii hata uipe nini?
Nacio ciana nĩ hĩndĩ iracokia ngatho tondũ mũthenya ũcio kwĩna mboga. Ĩ tondũ matingĩrĩa ĩtekĩte atĩa? Matingĩrĩa atarwarĩte. Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi. Amen.
Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũteithia kanitha wake.
In the name of Jesus.
Ombi langu ni Mungu atasaidia kanisa lake.
Sema amen.
Amen.
Amen. Sio kumaanisha kwa sababu ukiomba vizuri unasikia kuna laini zimeshuka, unanena na lugha.
Ehe. Ehe.
Ati unanena na lugha mpaka nabii Samueli sasa anachukua hiyo laini.
Ehe.
Kumaanisha unaenda mbinguni, unaenda kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro.
Nĩkĩo gĩka mũtongoria
Nĩkĩo gĩkamũtongoria.
Kamutongoria
Etĩkĩra.
gĩetĩkĩrwo gae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma.
wagae nake gwathiĩ kwa
Ndiposa unaona ya kwamba siku hizi wachungaji tunavaa vile tunataka.
Aha.
Waimbaji wa gospel wameshindwa na waimbaji wa kilabu. Wa gospel wamevaa kama shetani.
Aha.
Kabisa.
Na kwa hapa kwa madhabahu. Lakini vile amevaa, ukitaka kuona mfano wa shetani mwenye minyoo, mulika yeye. Hakuna kitu anafanya Mungu atukuzwe nayo. Na ni muimbaji wa nyimbo
Za kuabudu.
Gospel.
akirukaruka matiti inatoka na na mwingine zirudishe kabla zianguke. Kuwa anarudisha.
Yes.
Aibu, aibu tupu, aibu. Halo?
Hello.
Wengi ni wanaume. Ile suti amevaa imemshika hivi. Na ni mwanaume kwanza, alafu anasema ya kwamba roho wa Mungu anasema. Anasema roho wa Mungu.
Hata aopi anasema. Na ile turosa amevaa, hata kalamu ikianguka hawezi chukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa unapata kwamba wengine ni manabii na bado wanachoma nywele. Halo? Wengine ni wadada bado wananyoa ile inaitwa kindukuru. Sema amen. Amenyoa amebakisha huku na huku, lakini hapo inaenda kumalizia ni kama iko na motingo.
Mohoko.
Ni mwanaume lakini wengine bado wanachoma nywele. Napata ya kwamba ni nabii lakini ndevu pande moja ni ya brown. Alafu anakuambia nasikia roho wa Mungu ananena. Alafu anainua hiyo madevu hivi, ana roho wa Mungu ananena. Ni sawa, roho wa Mungu anaweza shuka na anene. Halo?
Hello.
Hata Baraki hakunenewa na Mungu kwa sababu yeye ni nabii.
Na Balaamu
Maandiko inamuita mganga.
Yes. Yes.
Lakini Mungu alinena na yeye.
Amen.
Lakini sio kumaanisha tafika mbinguni.
Yes.
Mungu anaweza akanena na mtu yeyote, anaweza akanena na kahaba, lakini sio kumaanisha atafika mbinguni.
Yeyote. Kabisa.
Kweli.
Sio kumaanisha atafika
Mbinguni.
Mbinguni.
Tenda wema kisha nenda zako.
Nenda zako.
Kuwa mtu wa kutubu dhambi, na ujue Mungu anaweza kutumia kama punda na ukose kufika
Yes.
Mbinguni.
Mungu anaweza kupatia kipawa cha dhamana sana, na alafu akupe neema.
Yes.
Yes.
Watu wote ni wewe wanataka.
Oh yes.
Hii ndio imetoa waimbaji wengi katika mwito wa Mungu. Wow, hii. Beleni alikuwa anaimba nyimbo za kupeleka watu mbinguni. Aliimba moja tu akapata kibali.
Kibali.
Akapata kibali. Hapo ndio alianza kuimba akiwa amekunywa pombe. Mtu ni nabii lakini laini hazikuji vizuri kama hajagonga chupa kama nne. Lakini akikunywa laini zinashuka. Yeye kwake anafikiria pombe ndio inapatia malaika nguvu ili wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakapokuwa amelia, Yesu atawaambia ondokeni hapa maana siwajui.
Siwajui.
Nataka nikuache na swali. Je, wewe anakujua? Wewe unajulikana mbinguni? Wewe utafika mbinguni? Sasa akikuja kama ya leo, utafika mbinguni? Tabia zako zitafika mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa akikuja hapa akuambie basi kama unataka kwenda mbinguni, mambo yote sasa hii ukuta yote aifanye TV. Aseme miaka yako yote watu wote watu tukuone hapa. Watu wote wakuone hapa yale unafanyanga wakati huyuko ndani ya kanisa. Tubu dhambi ili ufike mbinguni.
Amen.
Tubu dhambi ili usamehewe.
Oh yes.
Amina.
Tubu dhambi ili ukaurithi ufalme wa Mungu.
Wa mbinguni
Amen.
Na neno
itaendelea.
Litaendelea.
litaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuinua kwa nguvu na uwezo wa jina lako.
Amen. Amen.
Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya neno lako.
Amen.
Baba wa mbinguni, ukalithibitishe kwa sababu ni neno la kweli.
Yes. Amen.
Likafungue watu wako na likaponye watu wengi.
Amen.
Ukasaidia watu wengi kutubu dhambi.
Amen.
Waache kutenda yale yanaonwa yakiwa sawa na macho ya wanadamu.
Ndio Bwana.
Bwana, wakafanye yaliyo mapenzi yako.
Amen.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, tuwezeshe tufike mbinguni.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amen.
Tikiza mwenzako mwambie Bwana akujalie neema ya kufika mbinguni.
Bwana akujalie neema ya kufika mbinguni.
Maana tumeitwa wengi, lakini watakaofika ni wachache mno.
Maana tumeitwa wengi, lakini watakaofika ni wachache mno.
Makofi mazuri kwa neno la Bwana.